Bana, mko on?
Tuko on.
Tuko on.
Karen, uko on?
Niko on.
Smile tena wakuone.
Niliwaambia msini guide ni smile, ngoja ikuje naturally.
Lazima tuko guide. But wewe napenda.
Lakini mademo wataki ati kunini?
Mi napenda venye anasema. Unakumbuka hiyo episode fulani yule dem anasema anataka kukucoach. Ati dipa, hada ya nini?
So yeye ndiye anakuambia chenye unafaa ufanye.
Acha energy yangu i bring.
Thank you.
Yeah.
Usikio dem nilimuadvise rahisi.
So msijaribu kutuambia ati hada.
Kama nani? Azinani wewe si uende hada.
So energy yake bring.
Mbona unaniambia?
Kwanza
Acha energy yake bring.
Huyu ni nani alikuja hada penye sijafika ukajua sijafika hapo?
okay, acha niseme hii sijui ni mimi niliona wapi. Kuna msee alikuwa ameambiwa nani dem akikwambia hada sema tighter.
Ah! Sharp girl. Yeah, hiyo ndio inakula. Thank you.
Hiyo ndio inakula by the way.
Thank you.
Hiyo ndio inakula.
Mi niliona ka hiyo ni insult, but ni meme.
Thank you. Hakuna insult.
Niliona tu kwa status.
Yeah, hakuna insult. Hiyo ni aura for aura.
Aura for aura.
Aya, sijafika hada. Hii ndo mwisho wangu. Sasa turudi mwisho wewe, mbona wewe yako si tight? Unataka tuende wapi?
Yeah.
Hakuna ndugu yangu. Ukiambiwa hada bana, wewe piga hada bana.
We, follow instructions.
Cha mambo mengi.
Aya.
Patia dem chenye anataka.
Inches yao mseme imefika mwisho.
Kwani ni about inches kwa hada?
Hada, aya yote iko ndani, unaenda wapi tena?
Kuna hada na dipa.
Ah, sharp boy, sharp boy, sharp boy, sawa sawa.
Unacheke.
Kwani you get the difference?
Ala, sawa, but
Huwezi tuambia man, huwezi tuambia ati utaniambia tighter na tumesema deeper.
Sasa unaweza ambia msupa taita.
ile lakini ile ndio inakula, afunge mguu.
Ghafla ikaze. Hakuna hezi. Anaweza?
Si ndio? Ama
Hakuna vile kitu chafanyika.
Acheni mchezo nyinyi.
Hiyo ni jokes.
Nyinyi mnasema nini?
hakuna joke.
Hiyo ilikuwa insult. Hiyo ilikuwa insult.
But umenibamba, umenibamba. Aya, nilikuwa nawachapia kuna kitu inaitwa auto reject bana.
Yeah.
Auto reject.
Auto reject bana, kijana anaona dem rembo. Anaanza kutafuta reasons ya kuto approach. Anaona ule dem anakaa kupenda pesa. Ule dem ni out of my league. Wewe vijana tuache ufala. Uko na dem rembo bana, attack.
Approach.
Hata kama unadhani yeye si type yako, enda tu muongeleshe.
Nani alikuambia wewe si type yako?
Nani alikuambia ati huwezi bago msupa?
Juu hata kuleta issue ya type hiyo ni auto rejection nyingine.
Lakini wacha nikushow kitu moja pasi. Wanaume wengi hawana kitu inaitwa riz. Unaona riz?
Aha.
Riz wase hawana. Kuna wase wenye sasa wako na hiyo riz.
Uko na hiyo riz.
Mbaya.
Hebu tupa jasi.
Riz. You are. Mwacha nitatupa baadaye.
Uko huyu kijana wako vibaya.
Wewe unapewa opportunity unaiwaste.
Huyu ni nani huyu?
Lakini mimi kitu naweza sema kuhusu hiyo auto rejection ni
Na iko mpaka kwa madem.
yeah, but inategemea vile utajitrain mimi mwenyewe. Mi hadi kuna wase nilikuwa naonanga nasema hawawezi kuwa ligi yangu.
Ako out of your Thank you, najua unaniona, unajua hivyo.
But zi, no.
Naona zinaonyesha kwa uso wako, iko sawa.
Kitu isikudanganye. Kitu isikudanganye. Mimi najaribu kusema
Ati kitu isidanganye, unamaanisha nini?
Ndugu yangu.
hata like sijui, we tu enda uapproach huyu msee, enda uongee tu na yeye.
Bana, usiniogope.
Saa zingine ni uoga tu. We tu ndo haujipendi, unaona ni kama haudeserve.
Na hiyo si ni ufala as fuck. Juu kama sasa wewe huwezi jiamini, nani atakuamini?
Si huyo dem atakuamini sasa ukienda kumuongelesha.
Bana, si ndio? Na most of the time usikii ukienda ngoma msichana mrembo na hata hana form.
Ana form. Lakini mimi niko na ngori moja na kuapproach waspo warembo by the way. Bana, huyu msupa bana unaweza dhani ako on bana ni mrembo, alafu akinini akifungua tu mdomo hivi. Mbona anashema? Mbona si type yangu as in first nini?
Yo, kwanza hapo kwa kushema, mi first of all akiman, jua tu kujiexpress. Usisheme because mimi I've worked on my language, my articulation. Mi nitakuintroduce aje? Utajiintroduce aje na unashema? Mi najua ni mambo ya vile umelelewa, I understand.
Background.
Background.
But man, hapana. Mimi tu no, it's a no.
Ukipata boy handsome, hii design yangu huwezi ni train ati niongee sasa uniambie acha kusema hii, tuseme hii.
Sasa Ukishaanza kushema jina yangu, si hapo ndo inaisha.
Huwezi compromise. Garen.
Just imagine.
Abati na donjo.
Hiyo ni na bamba.
Zi. No.
Unaangalia tu facial. Nataka nirudishe kwanza kwa point yako mzee. Unasema kifungua mdomo already usha nini. So kuna madem unapatana mdomo inanuka mzee.
Oh, ilikuwa unaongelea kunuka ama kuongea like aku anaongea sense?
Zi ilikuwa alikuwa yake yangu ilikuwa kushare maso, yeye ameleta another.
Mimi naleta sasa huyu ni badi lakini sasa mdomo inatepa mbaya.
Walai.
Yo.
But amekukubali, as in unajua hii si ligi yangu lakini
Lakini wewe unakuanga na usupa wapi wewe?
anauliza tu. Unacheka nini wewe?
Jamani nani? Wewe ni nani wewe?
Unacheka nini sasa?
We ndugu yangu.
Unajua kwa nini watu wananuka mdomo?
Kwa nini?
Ni juu hawasugui ulimi. Hawasugui ulimi na hawasugui lips.
Najua pasi anashaka ipate ulimi aje.
Ah, zi. Wewe unasugua ulimi, unajua hiyo shit ni gay. Unapiga toothbrush head ndugu yangu. Hey, unafaa
Kuna hizi toothbrush, ukiwa na toothbrush kuna hii part inakuanga rough nyuma ya hiyo toothbrush.
hiyo ni toothbrush ya pesa ngapi?
Ni hizi za 8 bob, hizi Colgate.
8, kwani uko Illuminati?
Kumbe
Sasa imekuwa 8, ilikuwa 50 bob.
Toothbrush ikipita 30.
Hizo za 30 ndo.
50 ya nini? Noti, unatoa noti unanunua toothbrush.
lakini wewe ni umbwa.
Hizo za 30 ndo inafanya mdomo zenu zinanuka. We, invest na utumie.
Ai.
Ujamaa amelia ati unapiga toothbrush head.
Acha turudi nyuma.
Nikaimagine wenye sasa umetoa ulimi na iko red ni head.
Ni mbaya. Si hivyo ndo wasupa ufanya. Ulimi hukuanga
Hivyo ndo usipofanya.
Ati ulimi inakuanga aje?
haktu. About you.
Ati nitoe?
We ni msmart, eh? We ni msmart, unataka kunishikanisha.
Ukibrush ulimi una brush aje? So unacheki like unatoa ulimi kabisa ndo.
Na brush aje? Hata hiyo toothbrush inaweza ingia
Unacheki hiyo ni kama kupiga head.
Ebu example, eh.
unafanya tu hivi. Kama unashika tu hiyo toothbrush.
Na unaipiga head.
Ukiongezea hapo kidole najua umepata manini memories. Ona venye unacheka, as in ushakumbuka. Ni ka deja vu. Nishailive hapo.
Ni si kutaka tu kutumia example ya kidole juu haiwezi kuwa toothbrush.
Umesema kuna part ya toothbrush. Toothbrush yenye
Unacheki sasa huyo kwa chali yako. Unakumbuka language barrier? Tut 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 nini?
Tujifunze kujiexpress.
Kwani unaongea Kipokoti ndugu yangu.
So nyuma ya hiyo kwa hizo bristles za toothbrush
Si mchill. Kuna hii part ya nyuma yenye
Rudi kwanza kwa hizo nini?
ya nyuma, bristles za
Hey, ni mbaya.
bristles.
hiyo part ya nyuma ukipendua toothbrush hivi, kuna part iko na
Ndugu yangu nakutumia sosa ika unajua bristles ni nini?
Bristles ni unachiki hii part yenye ya nyuma ya nini ya brush. Nilete.
ni hiyo kitu inasugua hiyo
Bristles ni hizo ma vitu za kusugua meno.
Si ndio?
Ni side ya nyuma ya nini?
Kwani nyuma ni wapi?
Nyuma ni wapi?
Oh, ulikuwa nadhani tuko
Si nyuma ni huku penye una brush.
Ni huko.
tunadhani haujui, kumbe ni ukweli.
Ajui. Tulikuwa dhani ajui kumbe. Huyu dem anajua.
Manza kucheza rough, si ndio?
My life.
Lakini yenyewe sijui.
But sasa haya, wewe sasa ukipata 10 over 10 ni dem, huyu apate boy, but the only ngori ni ananuka mdomo.
Of course hiyo ni kitu inaweza kuwa controlled, like inaweza change.
Utasmash. Manage.
Unaweza manage, unacheki. But kuna other things zenye huwezi manage.
Kama nini?
Kama gani?
Kama sasa kushema.
Man.
So
Huwezi mfunza ati sasa EL ni R.
uta smash dem ananuka tu mdomo tu mbaya.
Si anaweza brush kwani?
Lakini kama unaweza mwambia si you, kama unampenda unaweza mwambia si unaweza brush meno.
Aya, wacha niwaambie kitu.
That is kama haita mbo.
Itatoka vibaya. Itatoka vibaya. Every time itatoka vibaya.
But hata hivyo unacheki bad breath. Sasa ikuangia all about brushing. Kuna sasa bad breath, bad breath. Hata kibrush iendi.
Haiendi.
Kuna ya
So hiyo ni shida ya mwili.
Kitu kaa hiyo.
shida ya mwili. Kuna sometimes kuna meno kama uko
Huko shida za esophagus.
Esophagus ama stomach.
wa
Endelea.
Ama digestive system.
kama uko na cavities kwa meno, sometimes mara mingi juu kuna meno zimeharibika haribika huku ndani, kuna gums zimeozaoza, lazima ikuwe na smell.
Hiyo, si ndio esophagus. In fact, lazima ikuwe na smell.
So ni wewe unafaa ukuwe hygienic kuliko watu wengine.
But
Jo, si ndio? Ni ukweli. Ni ukweli hiyo.
remember msupa ni nini?
Ni badi.
Ni body.
Ni badi. Mpaka ako mpaka na do zake, wacha hata tukunini.
On.
Wa.
She's like okay kabisa kila kitu.
Asa maybe kuna
Dressing code, kila kitu, the hair is okay, lakini kitu tu moja inamtoa.
Mimi hata nikwambie, unacheki venye anuka mdomo, weka huko kwa pillow, eh?
Lakini hiyo yako haiwezi, pasi hiyo yako haiwezi. Hiyo yako nayo uongo.
But hakuna pillow talk.
Mimi sidhani kama nimepata msupa mwenye ako hivyo ona alafu ananuka mdomo, uongo.
Sasa hujapata na 10 over 10. Mimi nimepata,
10 over 10 wapi bandit?
Azizi zi.
lakini naona dem akishaamua kukaa vizuri, for example mi nikiamka,
Ukiamua, kwani kuna mwenye ana
kuna watu wameamua wanajiachilia.
Wamejiachilia tu.
For example mi before nitoke hapa, mi siwezi shower kama sije brush.
True. Kweli.
Yes.
Lazima brush ndo ama unashower ndo brush.
Yeah. So ukiona huyo dem mwenye, unless there is a problem ama kama hajui hygiene, but hata ukiangalia the way atakuwa amedress at that time, ama kuna vile atakuwa amefanya makeup na haje brush meno, like there's something too off. Una get like hakuna mtu anafaa kuwa mchafu wa dem.
So dem afai kuwa mchafu. Boy. Aya, boy ukikuwa mchafu si mbaya
Wewe una
Nani
sana.
justify maboya kuwa chafu?
alisema?
Bana dem afai kuwa mchafu.
Azi.
Hakuna wanaume bana, sai bana tumechange bana.
Hakuna.
Mr. Kimia alisema aje?
Uchafu kidogo unahitajika.
Sasa kwa boy hiyo ni paramount. Unajua kijana msafi kabisa huyo ni gay.
Azi, we oga tu man.
Lakini mbona tuende na nini ya
We kuwa
Boy
tumea
msafi.
ako na ngozi ya white tu aje.
hatuwezi
Ah. So
Ngozi ya white.
White tu.
Si jua ni msafi.
mi kwanza nataka huyo.
Hiyo ni gay shit, hakuna cha ati nini.
Mi nataka mtu. Mi kwanza nifike nipate bedsheet zako ni white. Nyumba iko arranged vizuri.
Bedsheet si mbaya, lakini sasa boys ako na ngozi ya white, as in white white.
Eh? Sasa sio ndo kitu inafaa kuwa safi kushinda everything. Sasa mbona isikuwe white?
Sasa si anunue ngozi ya black alafu ikuwe safi.
Lakini kuna ngodha za maboy za white.
Si ndio? As in ndio sasa nakwambia, yani ifai kukua hata.
Ziko. Ziko.
Hadi manufacturers hawatoi.
Ziko by the way.
Wewe ushaivaa ngozi ya white?
Sometimes. Uja anacheka nini huyu?
Akuamini? Akuamini? Kwani unakuanga mchafu?
Tangu nizaliwe sijaiona boy na ngozi ya white.
Walai.
Tangu nizaliwe, si ati nini.
Towel ya white, ngoza white,
Towel
Ah, towel inaone.
vest.
nyingine.
Mi sijaona ngodha ya white ya maboy.
Hata mademu wengi sana kwangi na ngozi ya white.
Unataka unacheki ukitaka kujua wewe ni mclean, tumia vitu za white. Kuwa na white mingi ndo utajua yeye wewe nani mnoma.
Exactly. Ndo ujue ndo ujirate wewe mwenyewe usafi yako inafika wapi.
Nyongnyo za white.
Hiyo sawa, lakini hey.
Kwanza towel ya white.
Lakini mwanaume anakuwa na towel?
Si ndio kwani?
Hakuna.
Mbona usikue sasa unajipanguza na?
Unacheki hii masculinity ya unatingika tu.
Ai, mwanaume unatetemeka. Tingika mpaka ukauke. Una towel aje?
Kama dogi.
Kama
Mi naonanga nyi mnaekeleanga this thing ati oh, mi ni mwanaume, mi ni mwanaume.
Stretch mwili tingika.
Unaingia kwa nyumba ya mwanaume, nyumba ni chafu, unasema ati mi I am just a man.
Lakini sasa but that's your part by the way, wewe kama lady mwenye umekuja, kuna kitu inaitwa a touch of a woman.
You're just excuse me?
I need a touch of a woman kwa nyumba, kwa hii nyumba.
Thank you. Alafu anytime dem anaenda kwa boys na ni kuchafu, hiyo ako attachment. Ni assessment tunafanya.
Ni assessment.
Hiyo chafu iko hapo by si by
Mi
By default.
mistake ni Wewe ukikuja kwangu unaona vyombo na unatoka.
siendi hiyo attachment basi. Mi siku ya kwanza unani-invite kwako, the first time una-invite kwako, you better clean your house.
End of story.
Nyumba ikuwe safi. Hizo vitu zingine tutafikiria baadaye.
Unasema
Nani alisema lazima nikuje ni clean your house? Ndo unirate. Sasa nikuja na nisifanye anything, hivyo ndo mnaacha kuwa demu yako.
you can never make it. Uko single. Uko single, uko single najua na uenjoy.
Usiniulize hizo maswali.
Ni ngori.
Lakini basi uko na thinking ya upuzi.
Si thinking ya upuzi dem.
Juu sasa umeacha tu hivi vyombo deliberate juu unataka umanze kikam aoshe.
Ni assessment. Mimi nacheki hii, huyu dem tunaweza kuwa kitu serious. So nataka kuona woki movie nitakaje.
So nasi
Nijua unataka dem atakuoshea, no, ujui kwanza kuna
nasi
Kwani kuosha vyombo ni big deal? Weka dem.
si big deal, si hadi wewe unaweza osha.
Aje. Aya, sahi kuko na ngori ya stima sijui imefanya nini.
Aje.
Hizo ni zangu. Hiyo siwezi kuambia ufanye. Lakini vyombo nataka nikuje nini nini na wewe umekaa hapo.
Sasa hadi sisi tunajua kufix stima man.
nasikia venye amekuita.
Aya. Man, iko sawa. But wewe unaona utakuwa single sana.
Ah, ni sawa.
Shida ya mademo ya generation by the way, mko na ujuaji mingi. Wasichana tu kwa demo, acha mambo mingi.
By the way, me I have no problem helping with kazi za nyumba, but hiyo ni kuhelp.
Si helping, una help nini? Unafanya, una help nini?
Ay.
House help ndo ana help.
Sasa basi tutatafuta house help akuje fanya hiyo kazi.
Hizi vyombo ni zetu.
Na huyu house help.
Wewe pia unaweza osha hizo vyombo.
Ukileta house help sasa upate na mdinya itakuwaje?
Huyu house help analetanga mtu mwenye ni sura mbaya.
Sasa huyo mbaya anaweza kutempt masaa ingine. Ni mbaya.
Nilikuwa nacheki familia fulani. Sijaona house help mwenye ako on.
Hakuna.
Wameleta tu sijui nani from sijui wapi.
Wameenda kwanza wote huko ndani.
Ako tu, wameleta msee from Ocha. Ndio wanajua tu mzee.
Ni kama bana niliboys wangu alikuwa ananiambia aje, huyu boy anajua yeye ni sura mbaya. Sasa alikuwa anasema, hey, kama kuna decision big ashaifanya ni kwenda high school ya Wajaka. Alikuwa na feel ako at home.
Yo.
Kila mtu amekauka sura, hakuna mtu handsome huko.
Sina maoni hapo.
Sasa mambocho anatolewa huko ndani ndani. Huwezi leta pia house help akon.
Lakini nilikuwa nasikia dem fulani alikuwa anasema pia, like if you're a young person, usiinvite dem, usiinvite madhe. Juu kuna wasee huwa wana invite like these women wenye wamekuwa wazee kiasi wakue house helps wao. Sasa huyo dem alikuwa anasema kwa sababu kwanza anataka freedom. Alafu unajua hii generation ya hawa wase wako juu yetu.
Freedom yake ni gani?
Hiyo wako nako judgmental.
So ngoja, freedom ako na freedom ya kunishikashika ama freedom ya nini?
Yeye anataka kwenda si kushikashika.
Unataka mama akushike.
Si mama mzee.
Sasa inategemea
Lakini mi think hapo kwa part ya freedom, wacha huyu akuje tu afanye kazi akienda.
afanye shughuli yake, si ndio?
Kama sasa ni mama fua, akuje tu clean na atoke.
Masa huko ama masa umeenda?
Hata masasiko.
Ukikuwa ni ngori.
Anaweza inama hapo.
Unajua hata demana.
Na unajua hata kutempt.
Ai.
Si ndio dema hata ana dhudha kinama inatokea.
Lakini sio tu jicontrol, kwani utakuwa unaona
Ni ngori. Oh, ni ngumu. Unfortunately hatuwezi. Wasiona control ni wachache.
Sasa hawa wachache ndio tunataka.
Kina sisi sasa si hatukutaki pia.
Ni sawa, mi hata siwadai.
Ushaambiwa no.
Azi. Nikaa nishaiambiwa.
Si ndio?
Yo.
Na boy, ulishoot your shot?
Nishai shoot my shot.
Walai, uliambia jo boy.
You missed.
Never mind.
Hakuna. Yeye ndo alikwambia never mind.
Ay, ay, ay.
Azi, enda mi ndo nawambia never mind.
Anakwambia, unamwambia nitakukudishi.
Alikuwa anakaa fiti by the way.
You are a drop dead gorgeous.
Nashukuru.
Alikuwa anakaa fiti man. Alafu tulikuwa tumevibe, tumevibe, tumevibe. Sasa mimi nilikuwa thoughts zangu zilikuwa zimeruka the other side. Ama tu aliamua. Sijui. I don't even want to talk about it.
Wasichana lakini mnakongaje? As in mimi nimekuchekesha kidogo, akili yako isharuka hiyo side nyingine.
Alafu nilikuwa mdogo.
Hakuna mdogo.
For real, nilikuwa
Hakuna mdogo. Hakuna chati ya ihusiano. Shida ndio maana hata mimi sipendi kuchekesha madem. Unaona sisi wase handsome tukiche. Acha kucheka. Unachekesha wase handsome tukichekesha madem, shida inakuanga. Anytime unachekesha dem, dem anaona ni kama unampea chance. So anapata the wrong idea. Ni kama haizi kwa mimi siwezi kuwa na best tu dem.
Wezi?
Sisi wase handsome si uko na changamoto mbaya.
But mi naamini tunaweza kuwa na best boy. I mean, si tupendane tu like, si tusieke romantic mambo ya romance hapo hivi.
So
Like tuongee real life.
hiyo real life ni gani? Kasi romance.
Si money, tunaweza ongelea money, job, business.
So imani nani anatoa? Mimi ama sasa boy?
Asi tunaweza, we can do business together.
By business card tunaifanya sasa sisi ni familia.
Azi, familia gani?
Unajua venye kuanzisha business na dem ni like you are into it.
Yeah, but sasa kama siko attracted.
We can't be friends to start a business unless we are a couple or something.
Aziz.
Juu na kutrust aje ati wewe ni best yangu tu.
Siko ubaya.
Udem bana, mimi niko na biashara fulani na dem fulani pale tao. It makes sense.
Ni ngori. Ni ngori.
Unacheki hadi mi biashara na boys like ni kinda pia hard.
Kufanya biashara na boys. Okay, sijaifanya business na anyone, so sijui hapo siwezi sema.
As in business ni like a big nini, mi nacheki like ni kitu big.
But there are men who are doing businesses with women, business partners.
As long as their business partners kuna kitu yenye iko huku behind nini closed doors.
Wanajuana. Si wanajuana but not in a romantic way.
Unajuaje si romantic? As in every man kuna kitu tu atakuwa na anataka kudu.
Si kina Mike Check podcast wanafanya business na Mariah.
So uko sure aje wajemkula?
Hapo.
Unaweza ongelea nyang'anya wangu hivyo bana. Baadhi nani Mariah kwa demo mine.
For real?
Shout out.
Mariah, my love.
Lakini kitu unafanyanga hapa bana unaniangushanga.
Ucheki nini zetu.
Hiyo nini unafanya?
Hata leo nimekuwa weak.
Mwanaume usiblokise.
Leo nimekuwa weak.
Ah ah.
Leta huyo nyang'anya hapa hivi.
Hakuna. Wewe ndo nyang'anya.
Ama ni delusions.
Watu wanunue tickets. Wanakuja LD hapa Noble. So chukua ticket. Unacheki highlight ya show? Tutapigana moja. So usikose.
We shall be there to see.
Usikose.
Eh.
Ah, siwezi kosa.
But sasa, but unajua kwa nini nilichagua Mariah?
Lazima nishuhudie.
Unajua mbona nilichagua Mariah?
Hebu niambie.
Acha niwapigie story mbona nilimchagua. So nilikuwa na dem before Mariah. Huyu dem by the way, kama nishaiona dust niliona dust kwake. Unacheki dust kwa relationship, mimi nimeshuhudia hiyo. Huyu dem nilimchapia by the way, unakam? Akaniambia yeye nakam, but before ni come, hebu ni post WhatsApp na uandike hapo chini caption, the queen is on her way. Ndio akuje.
Eh.
So
Nikapost hivyo.
then ukavunja ndoa.
Ukasema
Unadhani alikam?
akukama. Na umeandika kwa nini? Kwa mtandao.
Nimeandika alafu najua ameniambia sasa najuanga kuna hiyo trick ya utapost nione mi peke yangu. So post nione viewers, wase wangapi wameona.
Alafu screenshot. Screenshot hiyo viewers.
So ulirepel potentials na bado hukupata udem.
Mi nimeona dust. Nimeona dust. Chekeni tu, niko na za I need that somebody mature. Lakini wasichana shida yenu ni nini?
Kwa nini?
Ule dem shida yake ilikuwa nini? As in, tushaongea mpaka amesema na kama.
Wacha nicheke tu hapa. We ni weak, hakuna.
Was that necessary?
We ni weak. We ni weak.
Hakuna weak.
Unapost nini manzi?
In short, kwanza
Unajua ukisha
Hakuna.
hakuwa na kutrust.
sasa
Ndakwambia ati hebu post nione. Post hapo akutrust.
Pasi.
hiyo unachekia kina Bevo mili understand juu ilikuwa more flexing. Sasa mabeshte zake nini beshte zangu waone yenyewe the queen is on her way.
Ah, hiyo ni kwa puny.
Nikachekia na make sense.
Hakuna, hiyo ni kwa puny mzee.
Aje?
Ati sasa wewe the queen is on her way.
Na mimi nimetulia hapo na boxer nimembao na ngoja.
Wewe unacheki venye ushati na sound. Unakula kula manjugu hivi, doping.
Ona.
Nimekula manjugu mzee.
Eh.
Hiyo siku nilikuwa nimefanya doping, nimechukua mpaka mizizi tao.
Wewe ulikuwa ushahesabu vifaranga.
Sasa nilikuwa nimehesabu. Aya, dust, unacheki dust. Hiyo day by the way, nilikuwa nime order manjugu zangu. Unajua mizizi mamkombero. Nimezipiga mpaka hapo hivyo bado combination.
Umepika na chai?
Kitanda nimepiga hadi marashi kwa kitanda ndo akikuja tu inanukia.
Na si ngoja, siwe sasa ndio umesema ati una rate dem, unaacha nyumba ikae vile nataka juu unataka ku rate dem. So in short unatupima, si ndio?
Niko wapi maje?
Eh.
Unatupima ni
Huyu ni
Eh.
juu ni huyo dem. Yaani kuna dem unaweza waoshea nyumba lakini si ndio?
Hii ni story lakini ako amelan. Ako amelan hiyo time, as in hiyo time alikuwa
Oh, bado alikuwa na spray.
Plus
ameona anaona dust bado.
inaangalia dem anakaaje. Unajua kuna dem unaweza fanya vitu alafu mika kuna dem mrembo tu akinitaka. Sasa kuja kwangu hata utafanya kazi. Vyombo mimi nitakupikia.
Sasa wewe uko na roho mbaya.
Wewe kwa tu dem yangu tu.
Wewe uko na roho mbaya.
Ujaiona
Si unaona? Si hiyo yako hapana. Juu sasa umetuambia
utakuwaje dem sura mbaya na unaogopa kazi?
sasa si utafute dem sura mzuri basi.
Acha mchezo. Sasa mimi ndo the only way mimi mpaka naweza fulia hadi dem, lakini sasa wacha kwanza mrembo kwanza first step.
Lakini unajua chali akipenda dem tu, chali anaweza mfanyia kila kitu.
Wewe ushaifanyiwa nini hiyo?
But kitu chenye unasema pasi, nimekuja kunotice that unacheki dem ako na kitu ana give. As much as huyu si mrembo, kuna kitu sasa ana give. Unaweza pata ni anajua kupika mbaya. As in kuna something, maybe ni good, ni ako too good at something, ni mloyal maybe, ni intelligent.
Alafu pia hata first of all just being a girl, kuwa tu dem kwanza ni special.
Ni special bado.
Si ndio?
Special nini?
For me just to be there, nikwe tu.
Explain special.
Ni kama ameleta vibaya, eh?
Explain special.
Mi tu nikue dem.
Ati being a girl.
Mi tu nikue dem. Yani we ni boy, mi ni dem. Hiyo ni that's something.
Ati uko the same.
Hatuko the same.
Wewe ka dem uko one step ahead.
Unacheki anajaribu kusema
Sisemi niko one step ahead, najaribu kumaanisha hata hiyo like aura ya dem, sijui nitaenda kuexplain aje.
Na kwani mimi sina aura nini?
Au huwezi kuwa na aura ya dem hata nini ifanyike.
basi,
Sio softness.
unajuanga wala super ya we are equal.
Ehe.
Sasa yeye anajaribu kusema yeye anaweza kuwa dem, wewe unaweza kuwa man in the house.
Itasumbua.
Umeng'am?
Exactly.
Itasumbua.
Itasumbua nini?
Tidema kona aura, wewe kona aura kunishinda aje?
Sijasema aura kukushinda. Niko tu na wewe pia, wewe hata hutaki kuelewa.
Lakini uko na kio upuzi. Huwezi linganisha aura ya mwanaume na aura ya dem.
Hatuwezi fanana. Hakuna vile tutafanana.
Unajua mi kitu imeniboni hii special. Wewe ni special aje?
Like
Juu unakojoa kama wewe nini?
mi niko special. Mi first of all, me being a woman, that is being special.
Na a man is a man special.
Special in his own way. I'm special in my own way.
Aya.
In that vibe yenu nyinyi na wewe ukiwa na yeye ni different na mi nikiwa, una get.
Okay.
Sasa mi na wewe tuna mimi kuhandle kama mwanaume juu sasa mi
So
Huwezi ni handle kama mwanaume.
kwani sasa ina kuhandle aje? Ushaipata boy anakupea stress hivi juu unaangalia unateseka kiakili.
Unanipatia stress by the way.
Welcome.
Unajaribu, unataka nikuwe mwanaume na mi ni dem.
So unataka kuwa special.
So amwezi, in short amwezi, so nyi hamwezi work out nyi wawili.
Si mi niko special, leo unajaribu azi.
Tunaweza wewe, kwani tukienda gym bado tuta work out?
Ah.
Aya, wacha, unajua mimi niko na, unaona nikizuanga hivi, niko na kitu behind. Unachekingi venye wanasemanga msee ako na trauma juu kitu ilifanyika kitambo. Wacha nilete ngori yangu ya special.
Leta.
Kuna kademu kalikuwa kananitanga ati mimi ni special.
In terms of
Kumbe kanaongea mimi ni ka special. Sijui kama unacheka.
Ka special as in weak.
As in ka special unacheki kama msee ako na Down syndrome ako ni ka special. As in unashika.
oh, ani as in disability.
Sasa ni kama niko na disability na sina, alikuwa anitaka special.
Ah, ati
Sasa unaona hiyo ndio maana
So nikisikia special ndo already nimekuwa triggered. Wewe ni
zi kumbe yako
wanacheki, wanasemanga usimwone hivyo.
ako special.
Usimwone hivyo, ni ka special. Kako na nini?
na sasa mimi nilikuwa nasemanga asanti.
Ah, yako ni trauma based kumbe.
Yangu ni trauma.
Yako ni trauma.
Ni mbaya.
Asante ya nini?
Sasa utaiamini vitu mzuri tunakwambia juu ati asanti.
Asante ya nini? Asante ya nini?
Wewe unakuwa insulted unasema asanti.
Sasa akiniambia special, wewe ukisikia special wewe unachukulia aje?
Lakini wewe ungejuaje pia wewe?
Lakini dust imepiga hiyo kijana yangu. Ni kama hiyo yenye uko nayo kwa sura ni dust.
Mimi kuna wasichana walikanyaga shingo hivi. Nikasema sasa ameharibia wengine wote.
Walai.
Atuliambia uko special.
Mimi nika special ni mbaya. Hadi nilikuwa namuuliza sasa si masa tumekosana yenyewe. Why do that to another person's child?
Why?
Unajua wewe ka dem, wacha ni address madem.
Why?
Wewe ni dem. Si ukikata uboy ama umfanyie kitu. Si eka back of your mind ni mtoto wenyewe manze. Pia mimi niko na wazazi wananitegemea.
Wa.
Lakini mwanaume kuomba sympathy hiyo design bana, wewe ni weak mbaya sana yake ya Mungu.
Si sympathy, sympathy aje.
Leo nimeconfirm.
Hiyo si sympathy, lakini si alikuwa in love.
Sympathy aje.
Hakuna.
Mimi nilikuwa in love yani pendi.
Love gani?
Ulikuwa in love.
Kumbe love inataka two way traffic.
Si ndio? Kwani love
Mimi sikuwa najua hiyo.
Wewe ulikuwa na one way.
ni mnafai kuwa wewe ulikuwa in that relationship peke yako.
One lane.
Relationship yangu.
Lakini I think every man anakuanga na that girl mwenye ampendangi for real. At some point too in your life as a man.
Mwenye ana
Na sasa unapata ni hao mashosho watu 1. Mshosho bana anapaka kaluma kwa magoti saa hii.
yo 201, 201 si bado wana glow.
Hao wasichana, wabaka 2 3 ni mashosho kwa glow nini?
Mi nilizaliwa 203.
Glow labda upake kwa gloss kwa mdomo. Wewe ni watu wa 3 nyinyi ndio hao mashosho. Unapaka kaluma kwa magoti unanikataa. Maumbo wa nyinyi.
Unatuambia nini?
207 208 ndo anakula hata
Unatuinsult.
Nani
maumbo.
Hawa ni watoto.
alisema?
Watoto 23.
Ska alisema 19 tu.
Hao wengine wote ni manyanye.
Ah.
Mimi nakwambia wasichana tu mpaka 203 hao wanafaa kuwa na kaluma kwa wameolewa. Wako na watoto. Kama umefika 203 bado hujanini.
Hapana.
Mbona mnatuwekea time
23 bado ako on.
Wazee.
limit?
23 ako on.
Mi nilizaliwa 203, sahii niko 22 years.
Uko na kaluma, si ndio?
Ah, sina kaluma.
Lakini 22 ni mingi kwa dem.
22 ni mingi.
22 ni ka 20, 22 ni mingi.
Mi naona niko young.
Alikuwa nadhani ni best yako Karen. Hey.
Mi niko young.
Walai.
Unaona the fact that umesema hivyo, umesikia aje kuisema? Unajua hufai kujustify.
Ah, si hata si justify, hata sijasikia vibaya by the way. Imagine hata sijasikia vibaya.
Hata mimi nasemanga hivyo. Unaona mimi nikionyesha dust nilikuwa nasemanga hivyo.
Eh? Ah, ningesikia vibaya hata singemwongelesha, ningemwangalia tu.
Walai.
Ningepatana nyuma ya tent.
Ah, tusipatane nyuma ya tent.
Nyuma tent mfanye nini? Unataka kumend relationship nyuma ya tent.
Tusipatane nyuma ya tent.
Kini wasichana ni kina nani?
Yo, yo.
Alafu sasa ni tena lakini mimi nakonga nimejaa ngori na madem kwa ipod.
By then nimerealize uko against madem.
But age ya
Mimi sina kwambia mmoja aliharibia wengine.
Ni kuvunjwa, ni
Ayo,
walivunja roho.
kuvunjwa.
waliniacha paralyzed.
We enda heal, man.
Siwezi heal na heal nini?
Huwezi tudharau sote.
Sasa ndo na heal sahi. Si ndo wale tuna heal na uchungu.
Unaila uchungu na mtoto wa mtu.
Ai, mi high school kuna dem alinikataa. Mlikuwa mnajua ile phrase ya ilikuwa nikulipia choo.
Chura hii.
Umenyamba hapa chura hii.
Yo, ulikuwa shule gani?
Lakini high school zilikuwa na upuzi.
Azim, ya hiyo kitu inafuata ya play mpaka sasa tuko wazee.
Walai.
Juu Yesu umenikataa. Wacha sasa mimi niharibu, ukipata boy next usimkatae hii design.
Lakini unajuaje udem ana chali?
Sitaki kujua.
By the way, zamani usitaki hata kujua, unajua nini?
Alafu
Ati unauliza do you have a boyfriend? Ya nini?
Panga laini utakuwa namba 10.
Asi unaona amekubaliana na sisi.
Laini
Usiulize.
Juu labda
atipanga laini, wewe unasikia atipanga laini.
Si like
Laini
Lakini mbona nipange line?
we tu when you approach tu you never know, like sasa shida yenu ni hiyo kuchocha.
Lakini umeharibu hapo kwa panga line utakuwa number 10. What do you mean number 10?
Si bado na rate.
Mimi ni goat lakini siwezi taka kuwa number 10.
Si sitaki ukuwe namba 10, yani bado kwa hiyo namba 1 2 3 4 mpaka 10 natafuta potential.
So uko na line up already at 9 people.
Yeah, sasa nataka kujua huyo kwaje, huyo kwaje.
But why should I approach you kama uko na already 9?
Si date hiyo time.
So uko tu na potentials.
Bado na rates, na rates.
So una
na una rate nini masaa yote? Mbona mnatuwekanga?
Inategemea.
alafu wacha nikuchape pasi kitu. Mademo anakuanga na mademo wengi wanakuanga na wrong nini, like hiyo decision making ya kuchagua sasa wa 9. Atachagua ule mse mwenye ako na the biggest red flag.
Inategemea we red flag.
Kweli hiyo.
Unajua unaweza kuwa unadhani unaweza sijui but
True hiyo.
Azinatachana na wase wenyewe already wako genuine tu enough, wasekaa wawili watatu. Lakini hawa wase wengine hawako genuine. Na sasa anataka wase.
Sasa hapo inategemea wewe unataka nini we kadem. Kama unataka the nice guys, kama unataka the bad guys.
Hakuna dem anatakanga nice guys.
But wanakuja wana fall for nice guys
Mi hiyo najua.
Mi nataka the nice
baadaye.
Wakisha nini wakikosa option.
guy. Mi nataka the nice guy. Sahi sitaki gangster.
Sahi gangster ashakuonyesha dust.
At this point, I want for me a nice guy.
Mi nimekuwa nice bana, usai kuwa nice wasikudanganye na hii
Another ma.
Like, sawa, ukuwe kind basi.
advice. Kuna kind of nice. Nishaibebea dem. Nishaibebea dem gas bana. Kilomita sijui ngapi.
Umepanda na stairs.
Tumeenda inarifiliwa huko. Namrudishia alafu ananihug.
Alafu hostel bado kuna stairs.
Nimeenda mzee mzima hapo. Ay, alafu ananipea hug ananiambia tutapatana.
Baadaye.
Oh, wewe ulikuwa unasaidia mtu,
Boy wangu anakam.
Boy wangu anakam.
ulikuwa unasaidia mtu na expectations.
Si ndio?
Si ukuwe tu kind na
Nimekubebea gas kilomita kama 3.
Lakini wanataka upewe ikus na gas. As in umebeba gas, so akulipe na ikus.
ulikuwa una you are not being nice.
Azini
Akulipe na pussy.
You are not being nice.
nikidhani hiyo ndo kugaslight.
Ya nini?
Hiyo ndo kugaslight, nishakubebea gas.
Azi. Ulikuwa transactional.
Si ndio? Kwani kila kitu ni transactional.
Yeah, that's not being nice. That's not being nice.
Kila kitu ni transactional.
That's not being nice.
Huyu jamaa anakuwa nice anajua ni transaction. Kitu na offer ni niceness.
Karen analia ati that's not nice. That's not nice na nimekubeba gas from nini?
Ulikuwa unani please ndo nikupatie. That's not being nice.
Na mbona unipei sasa?
Ulikuwa unajali?
Nimebeba gas 10 kilometers.
Wewe ukininyima that's not nice.
Lakini mbona ubebe gas from hiyo far? Kwani uko ni ushagoaje?
Aya, nilisoma huko Kapsabet tuko ndani huko.
So gas inafriliwa mbali.
Ilikuwa mbali.
Unataka tu bebe gas na upewe hivyo tu.
Azina aliniita akaniambia, sikuja nisaidie kubeba gas ni nini? Si ameni rank ai.
Ukajoin chance.
Na wewe uko na jana uko special, utapewa ukishabeba.
Ka special.
Kasi nishatoka kujiprove. Hey, it's me again.
Ukaona ukibeba gas
Sina kwambia nikibeba gas na mgaslight.
watu hata wamenunua magari na bado wamenyimwa.
Umbwa.
Wewe umenunua tu gas, unataka upewe.
Sasa
Ataje nunua, amebeba tu.
Amebeba.
mi ushukuru God sasa hiyo nimeona dust ka nimesota. So nikipata do ready nishajua,
Na
Ushajua venye game inachezwa.
anako hizi.
bado unaweza pata tu hiyo dust hadi kuwa na do.
Siwezi, huwezi nipata. Ati nimemnunulia gari. Ni
Wanaume kuwa heartbroken once in their lifetime.
and for all.
Hakunanga ati heartbreak tena ati inapata mwanaume.
Huwezi pata, unapata heartbreak kwani uliekewa multibet na shetani.
Inakuanga tu moja mbaya.
Ah, hiyo si
Alafu sasa hakuna chini ya chini.
Na kurudia kwani wewe ni kibagizo?
sasa hata ukipata mtu anakupenda tu genuinely, huwezi sema ati jue ni mwanaume, ati juu umevunjwa. Sasa mimi I'm not your ex. Mi si ex wako.
You're not my ex, lakini saizi I am aware of how things go. I know the game.
Yeah, kuna kukua aware na kuna kuoperate from fear.
Okay, I'm not operating from fear.
Juu unaogopa utafanyiwa the same thing.
Najua kuna hiyo part. Mimi bana, mi one foot lazima iko nje ya mlango.
Usiaingia kwa relationship na kichwa na mwili yote. Kwani wewe ni nani? Relationship ni babako aliunda. Wacha ufala. Ingiza mguu moja.
Kwani ni ya kwenu?
Ingiza mguu moja.
Sasa mi nitaingia na yote.
Hakuna. Aya. Aya.
Like okay, kuna but I think ina depend na hiyo awareness unasema umekuwa aware aje. Kuna kuwa aware na kuna operating from fear. I'm saying this again.
Me, I'm ready to walk away from like kama inakuwa kama ina unacheki nikianza kuona hizo ma red flags, ma microcheating, mi na walk away.
Juu yeah, kama hizo
As in I know. Plus naweza kuwa hata niko kwa mlango, I'm just expecting for one wrong move from a lady. I mean nimetoka.
As in unatafuta pa makosa iko.
Natafuta tu penye makosa iko. Okay.
Uko ready ku walk out.
As in not necessarily hata kutafuta penye makosa iko, but mi nikicheki tu red flag, sky hapo. Ama nitakuwa najua, okay, so when were you?
We red flag bigi kwa msupa ni gani?
Ni ziko mingi bana.
Kenya ukicheki tu hivi, as in ile tu instant ukicheki hivi umeenda.
Jezi.
Jezi.
Alafu kama anabonga na maboi wengi bana. Wewe
hiyo ni
Maboyo wengi.
ukiniambia ati wewe unabonganga na maboi wengi, uongo.
mbona unasema jezi? Si jezi ni kitu ya like ni outside. It's just an outside. Hiyo ni nguo amevaa. Mbona msiget to know people vile wako in their real life?
Aya, wacha tuache hiyo jezi. Hivyo ati uko na mabeshte wengi maboy.
Yeah.
Jezi nimeleta tu.
Unakubali dem anaweza kuwa na beshti tu na ikuwe ati ni genuine?
Mi hapo sijui.
Wewe ka dem hujui aje?
Lakini
Kwani hujai kuwa mabeshte maboy?
nishaikuwa na beshte boy na tumekuwa mabeshte for a very long time.
But he wants something from you.
Of course, at some point.
So unacheki. So like agenda ni ile moja.
So siwezi stand on ati dem anaweza kuwa na bestie.
Wasichana.
So for you to be
At some point the guy will show interest. First of all, before mkwe marafiki for that long time, mko attracted to each other.
So unachekiaje na chenye penye problem inakaa mimi ni mimi nimekuja kwa life yako kama boy wako. Alafu uko na boy mwingine on the side kama bestie. So hii shit itakuja igo wrong when tuko na ngori na wewe, like tumekorofishana. So bestie ndo a shoulder to lean on.
Na si
Unacheki? Na akikuwa shoulder to lean on, as in he was like he's there.
Wata masengine atalilia hapa, masengine ni mguu anaweka hapa.
Venye anasema.
sasa tukiwa in a relationship, si tunaweza set two boundaries.
Ni gani?
Mnaweza set yes boundaries, but ina come when kuna problem, like we have a problem sisi kama couple.
I think if you have a problem as a couple, kama nyinyi wenyewe ni mature couple na mko real with each other, mnafaa tu kusolve nyinyi wenyewe.
Unacheki? Na hii problem ni aujuangi ile kitu yenye mmekuwa na quarrel, alafu sasa mme take time, sasa mmenyamaziana tu kidogo ndo let things
But
Time heals.
time heals.
me I think it's
Ushanyamaziana na boy wako?
Maigo game season.
yeah, but hiyo relationship iliisha juu hakuna vile tutanyamaziana. It's not healthy. Inafaa tuongee.
Relationship ni communication.
But unacheki tukiongea,
Communication.
Hiyo najua hiyo.
okay, kuna hiyo part ya communication, but hii sahi we don't have to talk, like I don't want to talk to you, let me just let it nini, wacha niende kwanza nitulie, and then when we come we can now talk.
But
But hii time tu kidogo yenye maybe sasa nimeenda ku let my steam off, wewe usha nini, ushapata, ushapiga maybe wewe bestie umeongea na yeye, bana sijui boy wangu ameanza as in he is always there.
na unaenda kuongea na huyo bestie, what do you want from him?
Unanipata?
Unataka nini sasa unaenda kuongea na yeye?
He's a shoulder to lean on.
Attention.
He's like there for you when you are down.
Si basi kama mimi nimeenda kutafuta huko attention, inamaanisha I'm not getting enough attention hapa.
Bestie ni therapist. Bestie ni therapist.
Lakini as in mi sitaki sasa uko na huyu boy mwenye unaweza enda kwa keri, hata uko na dem mwenye like you can talk to a girl, unamwambia venye ngori iko kwa relationship. But ukipeleka relationship yetu kwa huyu bestie, uongo.
Kwamba mpigana kwa makasi, ya.
Wa.
Wacha nikwambie bestie, unacheki nishaikuwa na kadem alikuwa ananiambia ako na beshte boy. Nilimwambia hebu piga huyo beshte na umchapie bana uko horny sai.
Mwambie kama.
Atakuja teketeke.
Of course.
Mbio mbaya.
Haizi bahatisha.
So agenda ni moja. Maboy wanatakanga kitu from.
Akipewa chance.
Kipewa chance.
Ukimpatia tu chance.
So he's there because anajua maybe one day anaweza pewa chance. Na hii chance inaweza arise when mimi na wewe tuko kwa relationship and wewe uko na beste. So meaning si tukiwa na ngori tu kidogo, then wewe utaenda kwa uboy.
But then mi sijai understand your aspect ya besties, ya boy na dem being best friends. Sijai understand very well. Pia sijaiongea na mtu mwenye anasema, mi ni bestie wangu na hatujai kuwa na anything na we are doing this ni genuine. Hapana zi. So
Acha ni watu huko na mmekaa kama beshti nini. Bana, relationship ni communication.
Exactly.
Tukosana na wewe dem, wewe kazi yako tu ni rahisi. Kuja unipee alafu tukisha tumetekana tumechoka tutaelewana tu kwa pillow talk. Simple.
Simple.
Si tuongee alafu nikupee.
As in ona tumekosana, we toa tu ngono usimame hapo, mimi ni mbao. Tufanye kitu tunafanya.
Ati toa nguo na usimame hapo.
By the way, I got it from niliona nini.
Mimi ni mbao.
Tukishadinyana energy imeenda, tutaongea sasa kwa pillow talk.
Sasa tunaongea.
Kuna mtu by the way aliniambia kama uko na issue with your man, umeona kuna kitu amefanya yenye haijakubamba, wherever he is, mtext umwambie, babe, I want to shower with you today.
Mi sikuji.
Simple.
We are not
Unachikio?
Tukuja tuoge.
showering.
Hiyo shit ni simple.
Alafu nitamwambia tutaongea huko.
Boy na dem kukosana, dem ndo aje effort. We tukikosana hata ikuwe big aje, we kuja tu na utafute tu venye tu ndakudishi. Nikisha kudishi hiyo energy imeenda.
Si ati
Hakuna bana, unasema nini?
Ukishamwaga hasira imeenda, so inakuwa sasa wewe ulikuwa unaringa nini?
Najonga hiyo part ya ukiona hasira, we njoti tu.
Njoti tu.
Tafurahi.
lakini ikikuwa recurrent mara mingi itaenda, hakuna hiyo issue haiwezi enda.
Sasa mnaenda sana, mna over and over.
Lazima mcommunicate.
Shot ya pili.
Ikikuwa kila saa tu kuna issue tuna
So we communicate after sex sasa. Unachekia pillow talk?
ama tu communicate alafu tu reconcile huko.
Hakuna.
But hiyo iko sawa.
Lakini pia iko better.
Mnaanza na hasira.
Hasira alafu sasa
Ikifika pale sasa ni unampin nini nini?
Exactly.
inaitwanga makeup sex.
Makeup sex.
Ile ni mbaya.
Lakini
Sijui game inatokanga wapi?
After
hiyo ndo the only time.
Asha tushabonga hivi.
tushabonga, nimeunderstand una feel aje wewe hivyo basi.
Alafu sasa bas kuja hapa, kuja.
Yeah. Nini sasa ilikuwa inakusumbua?
Sasa na unauliza tu hiyo tu, but
Basi unajonga wale wasupati wa kunyamazishwa na kiss.
hiyo bado. Unaweza nyamanisha Mkisii na kiss. Mkisii anaongea hata mdomo tu zimeshikana, lakini gaki gaki, Huwezi.
Piga mkisi wako kiss uone.
Hakuna.
Atanyamaza.
Hujai kutana na mdemu na munjana hivi anaongea.
Basi wewe mademu unapatananga na wao kuna venye.
Lakini wewe umepatana na kina nani haki ya Mungu ndugu yangu?
Sasa wacha hiyo sasa. Mi kwanza leo acha nije ngori tena ya mwisho.
Jangori.
Waislamu. Unacheki mimi nishaigongewa na Muislamu by the way.
Yeah.
Na sasa penye ngori yangu na Waislamu iko ni hasa unajua wamepewa privilege wanaweza kula mpaka kuzo. Basi sasa wewe hujataka kuzo. Wewe azini umemalizana na makuzo kacheki sasa nimemalizana na wakwetu. Sasa dem ya pasi yako hapo.
Wacha ni
Wacha ni attack. Waislamu bana wewe, watu wa change, wacha ufala.
Lakini si Waislamu wote, ni boys wako tu Muislamu.
Sasa mimi na address ase juu. Haya. Aziniweka ni Muislamu usigonge mse. Una reason. Ikikuwa mbaya sana itakuzoa. Azina sasa wamekubaliwa hii shit. Kuja ukunje huku zoa alafu itulie.
In short, unasema watumie opportunities zenye wako nayo.
Thank you.
Na by the way mimi naweza bag aje mwalalo.
Kumbag. Sasa tafuta bag kwanza. Simple tu, ukikuwa na do utabag mpaka mpaka mpaka.
Kwa sure ama religion inakuanga greater. Wacha ndaulize hiyo swali.
Sema sasa huwezi muoa.
Lakini mi kuna boy fulani ni Muislamu ama ni Muislamu. So ni ile tulikuwa tunapiga story kuhusu religion and stuff. Alafu ananiambia unajua by the way sisi hatufai ku have sex na dem outside our religion. Utagongwa mawe ama nini. Alafu ananiambia lakini mimi na wewe tunaweza hide.
Kaya.
Tunaweza ficha.
Oh, so akihide iko sawa.
Si lazima watu wajue.
But hiyo si nini.
Nini?
Unacheki? Mimi sija expect my dem, but mimi naweza ongelea boy. Unaweza chukua dem Muislamu mconvert akuwe Christian. Na kitu moja njuanga. Hiyo kitu ni ngori.
Unamchapa mpaka anaacha religion.
Hiyo kitu unasikianga fimbo magical. Acha nikupigie hii.
Fimbo cheza.
Fimbo cheza. Sikia Karen, acha nikupigie hii. Hii najua itakubamba.
Nishaelewa hiyo vocabulary though.
Ati niko na fimbo magical. Naweza kupiga chini na utafura juu.
Kuna ingine?
Ni wewe ni mslow. Ama delivery imekuwa mbaya.
Nimeona chenye umefanya hapo.
Ni mbaya.
Nimeona chenye umedua hapo.
Lakini sasa njoanga peke yake inaweza toa dem kutoka Islam mpaka Christian. Na vice versa.
Lakini mtu kama Karen unamapproach na different ni sio yako.
Man.
Kwa direct.
Sasa sio direct, as in naweza kupiga huko chini na utafura juu.
Sasa mbona uende huko?
Wewe umetumia mistari, wewe umekuwa artist. But ni sawa
Bana.
Wewe umekuwa poet.
though.
Mapoet wanakapitia kwa mtandao.
Eh? Eh?
Anakuwezi.
We enda studio bana, we enda studio.
Amtaki spoken word.
Nilicheki msee fulani hapo amecomment pale TikTok.
Je.
You are a drop dead gorgeous. A queen from Sironga.
Ala. Ala.
By the hadi mi napendanga, I like men who go direct to the point.
Mwenye anasema hivyo, a queen from Kipkorgot.
Ah? Enda tu direct to the point, niambie tu unadai nini.
But sasa direct inatoa as in wewe hutaki kutrust the process.
Sitaki kutrust the process aje.
Nataka ni mimi nikuangushie paragraph ya hiyo ya the queen from Saradonga sijui nini nini.
Ah, sitaki uniangushie hiyo paragraph. Unajua kuna mi sijui kama nyinyi, mi vile mi naona kwa time yenye nimekaa hivi nikafikiria kuhusu relationships, nikafikiria nikaona
Wewe ulikaa ukafikiria.
nikakaa nikafikiria nikasoma soma.
Ukasema aje?
Yeah. Si, nyinyi you guys, si kuna dem mwenye unaweza mwona tu na you just want to have sex with them?
Nani?
Eh?
Nani alikudanganya vijana tuko hivyo?
Ah, mko hivyo.
Sahi tulibadilika. Hiyo ni watu wa kitambo, millennials huko.
Ah. Kuna
Lakini wewe ndugu yangu,
eh?
napenda kitu unafanya.
Kuna
Sahi hatuko hivyo venye tulikuwa.
Sasa hivi vijana tuko focus.
Wewe unadhani tukikuangalia vitu tunakutaka tu.
Si kuni wenye wameni approach si we, unajua unaweza kuwa unaniangalia unataka nirushe point. Lakini
But unasema kuna dem yenye unaweza taka tu nini na wachane naye.
kuna wale hadi mademu wanakuanga hivyo. Kuna ule boy nataka tu ikuwe hit and run iishie hapo, na kuna ule
Unataka tu smash na
Kuna mademo wa hit and run.
mse mwenye akona
wana hit nini sasa? Si mimi ndo na hit.
si madem siku hizi wana kiss and wanaenda, like they kiss and don't tell. Nyinyi ndio mna kiss na mna tell.
Na kati ya boy na dem nani ako na chance ya kwenda kuongea, hey, by the way huyu tumekulana nao.
Nyi si nyi maboy ndo mnasema siku hizi.
Ala, hakuna.
Ai, nyi siku hizi mnafungua midomo.
Maboy na cheki, maboy.
Siku hizi mna kiss and tell.
Sasa Rayo, nataka nilete fresh perspective. Si venye amesema inakuanga common. Sasa nataka kuileta na negative side ya madem. Bana ule jamaa hata ana game.
Wewe unachukia madem.
Wanaletanga kwa negative.
Wanaleta kwa negative but nyi uongea.
Lakini hawezi leta kwa But hii part ya kuongea sometimes hawezi bonga about chali akiperform juu sasa wanaogopa ujamaa anaweza ibiwa.
Bado uongea. Thank you, lakini wana nini tu either way wanaongea bado.
Wanaongea.
Lakini mi na beshte yangu huwa tunaambiana ukweli. Ananiambia manzi chali yangu kuna venye huwa akihit man anakwanga amegonga point, na mi hadi namwambia walai hadi wangu unasikia manzi hadi mimi.
Lakini yako inaweza kwa uongo.
Azi siwezi danganya. One thing about me, siwezi danganya game ilikuwa fiti na ilikuwa mbaya.
Umesema ati anagonga point. Point ni
Anafika yani.
kufika wapi?
Anafika tu, we si una get.
Ndo dipa.
Sawa.
Lakini mbaya. Nyi sasa nyi mnakaanga mlianzaje kuongea? Unajua si vijana hatuwezi kaa hivi nianze kuambia Rayo, by the way, Odem by the way alifanya hivi. Nyi mnakaaje mpaka mnaanza ati
Alinyora bana.
Kuongea hivyo. But inategemea hiyo relationship yenu na udem iko aje. Kama mko free enough, yeah. Mi sa for me to have such a conversation, lazima tuko tunapendana.
Walai.
I mean, tuko emotionally attached kiasi tunaweza share anything.
Nyi kama dem.
Umesema emotionally attached. Okay.
Oh, crazy.
Wait, na mbona mademu anakuanga too close mpaka mnaweza shikana shikana majegi sijui mna. As in mbona nyi mko touch touch na like
Ni juu sisi madem tunakuanga, sijui nikwambiaje, emotional creatures.
Oh, ni hao, ni hao.
Sasa mara mingi unaona nyinyi, ndio maana nyinyi ni ngumu nyinyi mbond emotionally, but sisi madem
Sisi tuna bond emotionally.
Emotional lakini different.
Sasa timu yako ilipigwa maumbwa nyinyi.
Mambo nyinyi.
GGMU.
sasa kitu najaribu kusema ni naona vile sijui hata nita explain aje hii point yangu. Sisi madem tunakuanga
Ba, wacha nikwambie venye sisi tunakuanga emotionally. Ushaiona football wasa kifunga bao? Watu wameenda wameagiana ni wanaume, huyu kijana yako masculine.
Ameenda ametoa jezi, sasa unagiana tu sasa raw tu, contact contact.
Amehug chali mwenzake ama?
Si ndio?
Ah.
Ama jamaa akifunga bao. Unajua ngeo?
Ameenda amerukia coach ka baby girl.
Ah, that's nice actually. Mi napenda kuona maboi wakihug.
So usilete mambo emotional. Nyinyi reason yenu ya kushikana majegi ni nini?
Sijaishika mtu majegi.
Aya, kupigana mamunju.
Si wanapendana.
Ni mtakuja mkulani hapo. Mi dem yangu hawezi kuona hizo ufala.
Utadu.
Si unaishia. Nyinyi mnaanza ku
Mimi naleta hao wawili ni wakunje mbaya.
Ama wakuja wawili sasa.
Si kama if you can do something you do it, asahau huyo girlfriend wake. Kama you can do it better.
I can do what? Kiss you sasa ama kushika majegi.
Fimbo cheza.
Kama unaweza mpiga fiti, asitafute umanzi yake.
So many women wanakuanga bi.
By the way, unajua mimi nikiona dem hapo ametembea na ako na ass.
The question is so easy.
I cannot
Hey. The question is so easy. Mimi nashangaa unaleta ati madem wengi wanakuanga bi. Mimi natekio ni yes or no. Alafu sasa by that. So by that ni
siwezi sema yes or no.
Amesema mi.
Siwezi ongelea mademu wote.
Aya, la
Siwezi ongelea mademu wote, najiongelelea.
Okay, aha.
kuexplain.
Mi nikiona dem ako na ass ama amevaa vizuri ama ako tu na amekaa tu vizuri, I will look. Juu ni mrembo, nitaangalia like
So ukilook unasikia ni unajua si tukilook ni different. Si tukilook tumembao as in already tusha mpaka tusha undress already. Tushanika tumetap in, unaweza pata mpaka kuna ninja za nyonga tu sasa hapo. Nyinyi mkimwangalia mna nini? Aya, wacha nilikushow mimi nikianzanga kuongea ufala na kuanga na trauma. Tumeenda house party bana. House party all of a sudden mimi nanyimwa haga. I was young. Alafu sasa nimeenda hivi alafu dem si amechora saba anageuka hivi alafu all of a sudden ameruka ati we nani?
Unataka kurombosa hivi? Ana cheki wewe.
Ikakuwa mpaka nikapigwa bare juu ya haga tu. Na hii haga siikuli, sifanyi kitu.
Yo.
Waiting that ingiza hivi nisikie tu
Lakini we
We
fiti niende.
lakini wewe umekuwa na loser mentality.
umekapitia man.
Sasa penye ngori yangu iko ni sasa unanyima haga alafu sasa all of a sudden unapelekea dem mwingine. Dem ako na haga, wewe uko na haga.
Si
Alafu umempea haga. Sasa hiyo ni nini?
Si ana deserve kama yuko safe. Mi first of all siwezi enda club na nipatiane haga. Like si feelingi poa.
Kwa dem mwenzako?
Ah, siwezi patia dem na siwezi patia boy.
Nyinyi wale mmeenda kukaa chini.
Ah, si tuende tutafute private place yetu.
Unakaa nini?
Twende tunombo sana huko. Acha ufala. Aya, acha turudi nyuma kidogo. Udem mimi nimenyimwa haga, udem amepewa haga, yeye anasikiaje?
Si ana feel fit.
Anajoanga.
Aje, nini hiyo ina feel fiti?
Nini yo?
Si ude mtu akubambika na wewe.
Amjui hata kuro.
Hivyo tu.
Hakuna, shida si mimi.
Shida ni
Shida labda ako ananijua. But aliniangalia sura manze nikajiambia fuck, kwani nakaje?
si kuna mambo
So kitu moja pasi wewe umekuwa kidu all along.
labda huyu dem alikuwa mhandsome.
Hujai kuwa main character.
Huyu dem alikuwa mhandsome kumshinda.
Kwa maisha yako, wewe hujai kuwa main character.
Mimi ni main character. Wewe unasema nini?
Hakuna juu history yote ni wewe umekuanga msee mwenye unakuja unakula dust. Unakuja unakula dust. Ai, ulikuwa nini mkicheza hizo mkiwa toi? Ulisema ulikuwa jogoo, si ndio?
Kicheza cha baba na cha mama. Ama nyinyi mko
Azini unacheki kukua jogo venye kitu ni big deal. We mara ya kwanza ukijua njonga yako inaitwa coke. Ulikuwa unatoshanaje? So me I was coke before I knew I had a coke.
Kali lakini hiyo.
Wacha mchezo.
Walai.
But mi sasa hiyo kitu ilikuwa inanipea trauma. Azini udema kiromboso wa. Si mi unipee tu mi nisikie fiti manze. Juu sasa
Hakubambika na wewe, wewe una complicate vitu. Dem hakukupenda. She didn't find you handsome.
bana kwani la
Lakini mbona urombose? Unajua hiyo kitu vile ni upuzi. So mimi nirombose ni mbao. Ball zianze kukua uchungu.
unjoti.
Juu nataka nginyo. Alafu nisipewe.
Singinyo, hiyo time nilikuwa hata high school huko, mi form ni turombose tu dem, udem alinipea haga.
So huwezi mbao.
As in mi nakwambia si kudishiana, as in goal ni anrombose tu.
Urom. Akuonjeshe tu.
Alafu sasa niambie Mbogi ulicheki.
Oh, lakini sasa haukumwin.
Sasa Mbogi hayo alicheki nikipigwa bare.
Man, wa uliaibika.
So unaweza
Manini? Sasa unaibika kama sasa unasikia tu sauti ya bare ta, alafu sasa ushakata kona nikasi wewe.
Umepotea.
Ulijificha.
Unapigwa, ushai, wewe ni dev. Kuna unaweza pigwa bare alafu smile.
Najua hiyo kitu.
Unajifanya ni kata, si mimi majamaa, hata si uchungu.
Si uchungu.
Hiyo ilikuwa kukiwa na preps hivi shule. Wewe umetoka nje kidogo, si umeenda kudu nini? Kidogo umeokotwa bare hapo nje. Unarudi ngidaro nikaa like hakuna kitu ime happen.
Lakini mi nishai experience hiyo kitu. Like not as if sijaipigwa bare na boy.
Ushapigwa bare na boy.
Alikuspank.
Ile ya ukiwa bullied. Unajua
Sawa, sawa, ukabullied.
ile ya ukiwa bullied, au huwezi taka kuonyesha wasee uko bullied. So kama kuna watu walikuwa bullied, mi nilikuwa bullied nikiwa primary.
Walikubuli aje?
Si nilikuwa napigwa makofi.
Lakini yetu sikubuli.
Dom prefect alikuwa anakuja ananipiga tu makofi.
Alafu una smile.
Sikuwa na smile, ni sikuwa nataka tu kuonyesha watu nime nini, si uchungu.
Si uchungu.
Sijasikia vibaya.
Una nini aura yako?
Azizi.
Si ulikuwa unapigwa mbele ya mademu na smile tu azina hata hii sijasikia hii.
Ulikuwa unaweza kaza.
Sasa labda tu
Unapigwa tu kwanza, umeenda hapo kwanza umelala like hata utingike.
alafu umeamka umebounce sasa.
Ati
Umebounce. Na ukibounce anakuita tena. Gideon, why you bouncing?
But walimu pia walikuwa na ufala as fuck. Ukikuja ku recognize as in ukisha kwa mbigi alafu ile ufikirie tu critically, walimu walikuwa mafala bana. Vitu walikuwa wanafanya hapana.
Lakini walikuwa wanafaa tu kufanya hivyo ndo like wakushape.
Hapana.
azi.
Kushape aje hapana.
Hapana, hiyo mambo ya kushape zi.
Hapana.
Lazima washape bana.
Kuna walimu wengine walikuwa too much.
Too much.
Hapana, nya mungekuwa hivi venye mko kama mungechapwa.
Sasa mbona ukifanya makosa unanyolewa nywele?
Si ndo unyolewe ndo ugo back to your zero.
Bana, azi.
Like unacheki wanaangalianga huo uko na nini. Kama uko na okay, mse mwenye ni rude atanyolewa nywele ndio irudishe hii rudeness.
Ienforce part ya nini?
Sikia, sikia.
Ni kubreak ego.
Mimi
Akitokea hivi, wase kwanza wamemchekea, like already rudeness inaanza ku.
hiyo ni kuhumble mtu.
Si ndio wanakuhumble juu uko rude.
Mbona unani humble?
Kwanza wasichana wanafaa kuwe humbled bana.
Azi. Nani?
Nyinyi nyigo yenu ni ufala.
Kuna kukua humble na kuna kushrink. Hiyo ni vitu zingine different.
Hebu tuambie hiyo kushrink jioni kwanza.
Nini ina shrink?
Kukua humble, kushrink ni ile hutaki kuonyesha some part of yourself, juu hutaki wasee wakuperceive in a way.
Sasa hiyo ni ndio hiyo jina ulikuwa umesemanga before.
Jina gani?
Ile nikaa unaji imposter kitu syndrome ama ilikuwa nini?
Imposter syndrome. Ilikuwa una doubt your compatibility.
Unajifanya usi wewe. Hadi kwa imposter si nikaa kuact, nikaa si wewe na ni wewe. So wewe nini unajifanya? Kama wewe ni wa kukula sana, wewe kula tu sana.
Be yourself,
Exactly.
Be yourself.
si ndio?
Exactly. Be authentic.
But rudeness si yourself.
High school hiyo ilikuwa dole by the way.
Yeah, lazima washape your shit.
Ilikuwa hapo ndo tulikuwa tunajijua.
Lazima wakutem. Uski? Lazima wakutem. It's either
Walimu wengine walikuwa wana trauma dump on us. Amekuja tu na mahasira zake, anakuja.
Kuna sasa hao wenye wamekuja na nini?
Ananyesha tu all of a sudden wewe umekuja na masi.
Ama nakurushia tu maneno.
Hata wale kutupa kitabu, wewe mtu mkubwa unaniharibia kitabu.
Sasa sisi tulikuwa na mwalimu anaitwa Bino Joffrey. Alikuwa anakuambia wiki haishi na kutafutia makosa.
Sasa
Unaona hiyo? As in, nini mwalimu?
Na utapata tu hiyo makosa.
Hiyo makosa iko sangi. In fact hata 10 minutes aishi ashapata makosa already. Si nilikwambia?
Mpaka unachukia mwalimu,
hiyo ni upuzi.
Si nilikwambia nitapata makosa?
unachukia masomo, unachukia subject.
As in yo.
Mi kwanza mwalimu wangu wa physics
Wasichana mpendangi physics.
aliniambia vitu sikupenda. Hiyo nimekuja kufikiria, nilikuwa naifikiria juzi by the way. Sasa nilikuwa napenda kulala man.
Unacheki
Nilikuwa napenda kulala, nilikuwa na doze.
So hadi sasa unapenda kudoze? Tunaweza sema you're good in bed.
I'm good on bed.
on.
Yeah.
Iko sawa, but tushapata nini yangu.
Bado tu iko sawa, bora kuna bed na good.
Yeah,
Ok, Karen ni smart, eh?
so nilikuwa napenda kulala. Sasa hiyo siku na nilikuwa napata physics 16. Na get? Yeah.
Lakini 16 ni so random as in.
Inapeleka
Umeleta tu 16 as in.
Yeah, na nilikuwa nimeacha history ndio nifanye agriculture na physics. Hata sijui ilikuwa pia pressure man. Hata physics was not even my thing. Nafikiria sana man.
Ulikuwa doanze, achana my thing.
Sikuwa duanzi.
Kitu kikwangoria ati hata that's not my thing. Hey.
And that was not si,
And it's you, it was peer pressure. I don't know why.
I did it.
Kama ingekuwa my thing ningekuwa na akili ya kuifanya.
Sasa ni wewe kile uko nayo. Sasa achana my thing.
Sasa leo nimelala tu. Unajua nilikuwa napenda huyu mwalimu.
Amethink emotionally. Ehe, ulikuwa unapenda mwalimu.
Nilikuwa napenda huyu mwalimu juu alikuwa anaongelea stories za boyfriends, za love.
So alienda huko na emotion. Hakuwa logical.
Unajua hizo story hazikuwa available.
Hujaanza juzi.
Daro inabamba.
Daro ilikuwa inabamba in short, tunacheka, tuko kwa fantasies. We, wacha aanze kuwa serious.
Lakini wadem ni kina nani?
Ameanza kubring sasa the real physics.
Sasa siku moja tu nikalala, siku moja tu nikadoze.
Sikukuwa serious, ameanza kuleta sasa kazi yake.
Ameanza kufanya kazi yake sasa.
Kazi yake sasa. Nyinyi mnadhani nimekuja hapa kucheka.
Sasa mimi ndio siku moja tu na doze.
You came here for physics. Now this is physics.
Na doze tu.
Ukadoze.
Alafu akakuja. Sasa unajua alikuwa amenotice for a very long time, alikuwa tu ameinyamazia, ameikanyagia. Sasa hiyo siku akaamua kurusha point. Wewe msichana unapenda kulala, utaamka upate mabwana wote wameisha. Yo! Mi sijaifanya physics tangu hiyo siku.
Years later, si uongo. Years later uko single. Bado umelala.
Najaribu kumvalidate.
Mimi sijui wewe unaonaje?
Azi. Wajeisha ni wazuri ndo wako.
Nashukuru.
Yakubu manage.
Manage. Thank you. Sisi na hatupatikani, sisi ni nadra.
Nadra tumeadimika kama maziwa ya kuku.
Na sasa acha niwatoe hapo. Kuna stage fulani kwa relationship huko ngemebamba.
Hiyo ni stage gani?
Unafika pahali dem akikusukumia text, unasikia sauti yake kwa kichwa.
Damn.
Hiyo inakuanga sasa ikianza.
Hii sasa mmesonga azini. Hiyo ready ni kaa sijui hii sijui ni stage gani.
Onyi sasa mmekuwa sasa mmego through.
Mpaka kitu emoji already azini unasikia tu kicheko.
Mmekuwa sasa bibi na bwana.
Unafeel kama anacheka.
Yani unamsikia kwa hii
Wewe
Usham
text yani.
ushaifika hapo?
understand.
Hiyo kitu inabamba. Pure
Walai,
For real.
greatness.
ushamjua.
Ile ni bliss,
Oni kama bibi yako sasa.
Si unaona love ni beautiful.
euphoria. Love siku zote ni beautiful.
I know. Yeah.
Love ni beautiful.
Ile yenye Willy Paul anasemanga created by God.
Love no ni beautiful. Ni sasa shida ni wasichana wanaharibu hii love.
Aje tunaribu aje?
Si muna complicate.
By then madem ndo mnaharibu.
Aje. I think sasa ni issue ya sisi wote. Hakuna hapo ya kusema kublame madem.
Kuna who started breaking who, ndio sasa ikaleta hii ngori yote.
Mi sijui.
Inakuanga dem ndiye ana break boy. Every man anakuanga genuinely in love, first love ya boy.
Hakuna. Si hadi sisi madem.
Wanakuanga in love
Hadi sisi madem tunakuanga genuine.
Unachekia di between a man and a woman, the only person anaweza love the other person genuinely ni a man.
genuinely. A man, like for who you are.
Juu sasa umeleta huyu mse umemleta, umemaccommodate. Yeye amekuja mpaka ametoa kamtu kadogo kenye kanafanana na yeye. Umeka accommodate tu bado. Sijui kama unapata.
Na si ni wewe, si ni nyinyi mlidecide kupata huyo mtoi.
But azina samani, yani sisi maisha yetu ni peaceful but tunawapenda mpaka tunawaleta yani. Ayo, ushaiona wanaume wamepewa machakula mingi ama wameenda kucheza ball as in man group. Wanakuanga na pure in euphoria, hata hiyo ndo the word.
Nishaiona.
But ukishaleta dem, dem akuja na stress.
Lakini si dem tu lazima akusumbue.
Sasa unaona ni nature yenu.
Kukusumbua ina good way, si ina bad way yenye anakupatia stress. Kuna hii ya kukusumbua ile ya unataka hata wewe kusumbuliwa tu, hata akienda bado una miss kusumbuliwa.
Nani anataka kusumbuliwa?
Wewe unajua kuna vile wewe unasumbuliwanga na mademu una attract.
Hakuna. Zi.
Sijui wana kuattract aje.
Jaisumbuliwa ndugu yangu.
Unanisumbua nini? As in unanisumbua kwa nini? Unajua najaribu.
Basi wewe ni boring.
Boring aje? Sasa wacha niwaletee juu umeleta boring.
We ni mfani tu.
Wacha niwaletee boring. At this age kama hujai itiwa family gathering kesi, we ni boring.
Mi nishaitiwa.
Wewe umeitiwa?
Ushaitiwa? Ushaitiwa? Sasa we ni boring.
Boring aje?
As in unafaa unabamba wasee, yani ngori ni mingi mpaka wanaita sasa manko, kanisa.
To discuss bana.
Wewe ndo mheshimiwa. So
So life, ukiwa na life yenye haina drama sasa we hakuna.
wewe ni boring.
Nyinyi mnasema nini basi?
Wewe ni kama hujaifanyiwa family meeting, wewe ni boring.
Mi niko na principles.
Mbona unasema aje Karen?
I think so.
Niko na standards, principles, niko on the right kila time.
I think so.
Si lazima ni
Huwezi kuwa on the right kila time.
Bana.
kwani mi udu?
Sasa hapo unakuwa left out.
Ama uko special.
Ni ka special. Bana we unafaa kuwa na drama. Drama kwa hii life ni so necessary.
Zi, unacheki hata mimi nikitaka manzi, sitaki manzi ananiletea drama. Weka huko tu na madrama yako.
Na sasa manzi hawezi survive bila drama.
Zi, kuna madem si madrama queens.
Ni drama ya aina gani mnaongelelea by the way?
As in dem lazima kuna drama.
Me, I want my life to be peaceful, like
Drama yaku enye mkiachana anataka kuchukua TV, aanze kuchukua TV arushe chini.
Achana, hiyo si drama.
Hiyo ni nini?
Hiyo si drama, hiyo ni ufala. Hiyo tutakuchapa. Hiyo mtaita GBV, lakini ni bare moja safi.
So drama.
Unatupa TV ya nani wapi? Una soak TV yangu. Ndakuchapa kofi ulete activist.
Yo, yo, yo.
Cha mchezo. Tena upake hiyo DP yako purple na maheart. Unajua ona drama mimi najua ni hii. Haya, unasikia kwa relationship dem anataka kujam, kulia, as in haifai kwa smooth. Inafaa ndo dem baadhi ya kutake lazima one kuna traces ya kucheat kwa umbali. So akiona huyu jamaa bwana anachekeshana na madem, anakuja analia, anazua, mnashiriki.
Lazima ikuwe hivyo.
Sasa hizo ndo drama nyinyi mnapenda.
Ah, mi sipendi.
Wewe huwezi taka, unataka boy wako wasichana wengine wasimtake.
Ah, wamtake. Wamtake.
Baba unakataa.
Sijui nikwambie.
Lazima wamtake.
Hiyo shit.
As in lazima
Sikatai.
Hiyo question ni tricky.
Lazima wamtake juu.
Huwezi kataa na huwezi taka.
Juu sasa kama wakutaki pia.
Wewe unakaaje?
Kuna hii part ya wakimtaka tena ni mbaya, na wakimkataa tena ni mbaya,
Kuna kumtaka na kuna yeye kuwataka.
Thank you, lakini kwanza lazima wamtake.
Yeye kumtaka si.
na wakimtaka si pia anaweza takana.
Mi na feel kwanza mwanaume mwenye ana mademu wengi wanamdai there's something good in him.
Good in bed ama
Si wewe peke yako.
Eh?
Si wewe peke yako, ni wasichana wote.
Like kuna potential hadi hao mademu wanaona potential.
sasa that's where you go wrong.
Aje.
Nacheki hapo kwa kuona ati penye sasa maboi wengi, mademu wengi ati wana nini, wanadai huyu boy. Hakuna.
But usikii hiyo ndo ya nature.
Mtakula heartbreaks mpaka mshangae huku nje.
Uboy amecreate value mpaka wasichana wakicheki wanataka tu.
Exactly. For example, sahi we ukipata, sasa niseme, sisemi ukipata, ukiwa na
Iko sawa, ame bring value yes, lakini the end results ya hii nini yenye umeenda.
si lazima kukuwe na end result.
End result ni machozi na bubbles kwa mapua.
Machozi na lazima ulie.
Si wamemtaka tu, si yeye ameamua labda si
Lazima utoe makamasi.
Boy mwenye anatakwa bana anakuwa.
wamemtaka tu.
But sasa kuna waseka sisi. Unacheki sasa msana cheki, pasi yako kwa podcast ni handsome. So wasichana wananikimbilia alafu naambia, msuperman tulia. Au siwataki. But yeye anataka hiyo illusion ya, by the way mademu wameminbox kwa nini? As in dem lazima wacheki huyu boy by the way wasi wanamtaka. Hata wewe taka dem mwenyewe wasi hawamtaki.
Cheki, mi nikibonga na dem, sasa inarudi back to friendship ya boy na dem. Like bana mi nda sexualize kila kitu.
Si siku
Sasa mi sioni mbona mtu usexualize kila kitu.
Mi akinidai, as in akinidai
uja jamaa basi you are not competent to settle.
settle aje? Sinaweza settle.
Kusettle ni sacrifice. Unacheki kama mimi sasa niko na dem. Already mimi najua mimi ni handsome. So wasichana wananipigania kila kona. But sasa naambia wengine tulieni, niko na huyu. But kuna hiyo wanakutaka.
Wanasema nini?
Kwanza mi I believe like if a man, kama mwanaume amework on himself, ako na pesa za kutosha, ako okay, pesa, values, mademu watakuwa attracted to
Mi wakinitaka watanipata.
Siku zote.
him. Juu vile ako ana carry himself. Issue ni yeye anakubali, ako na boundaries.
Sasa hiyo part sasa.
Ndo nakushow kama ni boy wako na anatakwa, so ufai kuendea huyu mse mwenye anatakwa.
Niende mwenye atakwi. Mbona?
Ukiendea huyu mse mwenye anatakwa, then morals zake, how sure are you huyu mse ako na morals za hao wenye wanamtaka hizi wakula?
But why is it that you are not attracting people?
So ona advice kare naende mwenye atakwi.
Unasema nini?
Mbona hau attract watu?
Ende mwenye atakwi.
So, wewe ndugu yangu unasukuma agenda yako. Ni ngori.
Mi natakwa but niko na principles.
Utachukua as in wewe unachukua dem wase wataki.
Unacheki?
As in kusettle na yeye.
So,
Wewe unasema nini pasi?
Siwezi chukua dem wase hawamtaki.
Cheki. Nyinyi mnasema nini?
Aya, kuna umbo sura mbaya nini yako na haga. Umekutana naye kwa duka. Ushambaa unacheki haka naona ka kienyeji fresh. Hiyo unachapa, lakini sasa ni kusettle. Wewe huwezi chukua dem mwenye wase hata wataki. As in hata mimi siwezi kwambia dem yako ako on.
Hata unacheki the fact that tumeleta kwa mapati ya maboy sasa inakuwa different. But madem,
Aha.
madem ni nini, party ya madem ni crazy. Kama boy anatakwa, chances are huyu boy atachapana sana.
si lazima achapane.
Sasa inaenda na character sasa.
Unasema nini?
Si kuna sisi hapa tumetulia tu. Ni morals ya boy.
Bwana.
Naweza kuwa attractive but si chapani.
As in, mi najaribu tu kukwambia reality ya.
As much as kuna hiyo part ya you can go for this thing yenye inakaa good.
Sasa ndio hii mbaya.
Unacheki? We figure out tu kama kuna okay, haya basi wacha tuongee tu ukweli, si ndio?
Mi acha niendee morals basi.
Kuna wase wenye wako na life yao ni on the low key, si ndio? Haina hii madrama mingi. Unaweza pata hata madema hata wakwangi na nini na yeye juu yeye life yake like ni ako tu peke yake most of the time. So si ati anataka kwa hiyo design, yeye kuanga tu polite ametulia.
Sasa kutakwa si ati unacheki kutakwa ni unacheki hata kwa loki ka uko organized wa super unajua kusniff hiyo kitu.
Na unacheki?
Wananusia tu mbali wanacheki ule jamaa kuna kitu as in anajibeba.
Na kuna, acha nikwambie, na kuna magai wenye wako na main character energy walizaliwa nayo. Na si ati inamaanisha na pia wanataka kusettle na mtu mmoja.
So how many of those people?
Main character energy kwanza ni gani?
Main character energy ni handsome, ako talented, maybe ako kwa
So how many? Aya, sasa how many? How many people? Aya, sawa, sawa. Tuongele Kenya, ma celebrity. How many do you think wako na hiyo main character energy?
Si wote.
Sini wasanii.
Utakuwaje celeb na huko? Hata Steve Simple Boy si ako na main character.
Aya, how is their love life?
Acha nitoe example ya Bien. Mi sijui kwa sababu ameongelea love life yake kwa limelight, imejulikana. Ako in a relationship with Chiki na ako happy.
So how many okay, how many
A lot of people want him.
Si ni maturity Nyashinski.
most
Nyashinski, unadhani mi hata sijaika hivi nikatamani nikuwe na mwanaume ka Nyashinski.
Mpaka Chimano, ni mbaya. Amesettle tu agongewi.
nyi mnajua aje?
Ni maturity.
Unacheki, sijui kama mna get that our celebrities like marriages zao haziworking out.
Azi work out aje?
Wacha niwalete point ingine juu hamunielewi. Kuna hii part ya kama dem ako kwa light kabisa, ude mwenye ana like ni celebrity, basi we kama unaweza date tu mse dem mwenye ako kwa light.
Siwezi.
The same same thing ni
Kwa nini?
Hiyo ni different hiyo.
boy mwenye ako kwa light, kila dem anamdai.
Boy ako kwa light ni character iko kwa.
Sijui kama mnaniget.
Hiyo pia
Sasa ita depend kwa boy ako aje.
nyi mna judge watu.
Cheki.
Kwa sababu
As long as niko kwa light, then watu wengi wananidai.
Dem ako kwa
So kama watu wengi wananidai, then niko na variety, so you
ai.
kuna kunidai na kuna mimi kuwadai.
can go as
Una get? Unajua but inategemea kama wewe ni ule mse mwenyewe.
Umeongelea Bien, si ndio? How many girls want Bien?
A lot of girls.
Hadi wewe.
Unacheki?
Sijai taka Bien.
Utakataa Bien.
Siwezi kataa Bien, but he's married.
Utakataa Bien. Sasa kuna ni but ni married, lakini hata sasa kikudai na ako married utakataa.
Ashatangaza.
Usijifanye hapa.
So Bien anakaa hivi anaangalia, so okay, nyi wote mnanidai.
Nitakataa.
So huyu mwenye niko naye saizi namchukulia seriously ama niko zile za we hata ukienda kuna wenye ananidai. Unacheki? So that's mi ndakutreat aje nikijua I have a lot of people. Unacheki?
Me, I think at the end of the day, kwa those successful people wenye nimeona kwa hizi careers, most of them wako in relationships na wamesettle. Na hata kama waliachana, walisettle waka nini na mtu mmoja. Juu at the end of the day mtu akiendelea kugrow artistically, anataka mtu mwenye anamsaidia.
Nyi mnasema nini? Mnasema nini bana? As long as
Juu sasa hata ukikuwa celeb sasa unapata love si genuine. So unaenda unatoka na ule mse wako umetoka grao, si huko juu.
Exactly. Inabidi unatafuta msee genuine.
Njugush ametoka wapi?
Huko tu nyuma, lakini wamekaa how long before agongewe?
Wewe ulikuwa unajua aje akuwa anagongewa all the time?
Hadi Reza amegongewa. Ni mbaya.
As in, as much as
Kugongewa ni constant, iangalie do. We jua kwanza,
iko ni constant, but
Na kuna watu wako na do unajua sasa ukiendelea ukifika kama sahii uko na watu wa ligi yako, mabeshte zako, ukiendelea kwenda hivi kama sekta ya kina Njugush, wako na marafiki, kuna marafiki wanaume kama wa Njugush wenye wako na pesa wengi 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 wenye wana surround hiyo dem.
iangalie kama ni celeb. Wengine wanapaka manini kweli.
Sasa huwezi, kwanza money is not the issue. Unajua watu wanadhaningi ukipatia dem pesa haizi cheat.
Issue ni gani jua ni dem?
I think issue ni emotional availability.
Unataka mimi nikuje nikulilie ama niseme
Usinililie. First of all,
wewe unataka kulia nini ndugu yangu?
nataka
mi sitaki unililie. Mi nataka tu nikuwe in a position yenye niko safe emotionally.
hebu niambie, nataka pia mimi nikitoka hapa dem wa mine nampea safety emotionally.
Unataka kulia?
Unamsikiza?
Yaani weak.
Do you guys talk like deep conversations?
Wewe ni weak bana.
Deep conversation ni gani?
Si mambo ya like si ati
Pillow talk.
you just have, like have a good talk. Unajua una feel aje, yeye ana feel aje. First of all, I mean, I think for two people to be in love, lazima nyi wote allow yourselves to be vulnerable.
Deep talk, light skin atakosaje deep talk? Hiyo ni yao.
Lazima mkwe vulnerable.
Kukadol kadol. Lazima akuwe vulnerable.
Oh, nasikia
Lazima akuwe ka special. Lazima ukuwe ka special.
vulnerable.
Love requires vulnerability.
Unacheki?
Ama
Vulnerability aje? Unajua kuna levels.
Umejiachilia tu kwa jeki ya maji.
Kwanza mi as a masculine man hufai kuona haga yangu. I can't be vulnerable till there. We jua.
Sasa hiyo masculinity wewe umebase kwa physique.
Si as in hiyo ni moja tu, we jua kwanza vulnerability siwezi kuwa vulnerable.
Unataka msupa aone haga yako mbona?
Nikitoka tu hii missionary na backpedal hivi.
Nitakosaje kuona na mlango ikibishwa nitakuona ukitembea hivi.
Si ndo nakwambia na backpedal heri unajuanga na uso, lakini sasa haga.
Lakini unarudi kinyume nyuma, ni kama unaingia kwa mganga.
Ah, ah. Na tunaenda kwa mlango kufungulia nani kinyume nyume.
Kinyume nyume.
Hiyo kama ni vulnerability kwanza, kama unataka kuona haga yangu isano, weenda kwenu.
Hiyo ni physical. Hiyo ni physical. Kuna
Leta ingine vulnerability.
Wasione hiyo haga yako.
Hiyo ni moja.
nilete vulnerability ingine. Ile yenye unaweza ask for unaweza apologize.
Hiyo siwezi.
Hiyo ni ego basi.
Kama boy hakuna best way ya kuambia dem.
Ati Iza, sorry. I'm sorry.
Ah, iza iko inadonjo ati pole.
Naambia manzee nilifanya hivi na hivi and I'm sorry.
Ah, sisemi hiyo part ya nilifanya.
I know najua ilikufanya ufeel hivi na hivi, nilikuongelesha vibaya, I'm sorry.
Mi uko na moja pasi. Mi husema tu my bad.
Hiyo inabamba lakini I'm sorry.
Sitaki kusema I'm sorry.
Hiyo ni ego, I think so.
Si ego.
Yeah, I still want to maintain,
Aya.
Juu si wacha tuache kuweka hizi mambo iko ya madem na maboy, ati madem na maboy.
yeah.
Tuseme to treat each other like human beings.
Z, it's a game.
Wewe ulinikosea, mimi
Z, it's a game.
Hatuwezi kuwa the
nilikusameana.
Unacheki
same, hatuwezi kuwa the same.
Sitaki tukue the same, mimi nataka to
as much as
Hatuwezi kuwa the same.
treat each other. At the end of the day, there's something that makes us one, na the fact that we are human.
unacheki as much as tunataka kukua human, kuna saa power dynamics. We ni human lakini nani ndiye ako juu ya mwingine? Siwezi break my nini ati juu nimekuja ku apologize ndo niko chini yako.
Lakini si ukicheat, si wewe ukicheat mimi nitasikia vibaya na mimi nikicheat utasikia vibaya.
I won't.
Nikikuongelesha vibaya si utasikia vibaya.
Ukicheat mimi sitasikia vibaya. Unaenda. Unacheat nini?
Si nitaenda ukisikia vibaya, ubaki usikia vibaya na huku mimi
Mi siwezi. Siwezi. Wewe umekunja umesikia vizuri, mimi nikuja nisikie vibaya. Kwani mimi ni wazimu? As in, amecheat, amefurahia huko, ameenjoy hada.
Unasikia vibaya nini?
Lazima usikie vibaya.
Unamwachilia tu aende.
Ah, unaenda tu. Wewe una cheat nini?
But nimepata point yako ya vulnerability. Yeah.
Vulnerability.
Hebu anza kwa vulnerable aje ndugu yangu.
Vulnerable. Nimelala tu kwa jegi tu hivi manze.
Ah, hiyo iko, hiyo inadonjoa.
Like bana nataka tu life imenipiga huko nje bana, nimeenda tu hapo bana, nimetulia tu kwa manini.
Si hiyo.
As in like ni your person, so like tunaweza kuwa na hiyo deep talk.
Bado. Bado. Aya, ile talk fulani ile inaitwaje ile intimacy talk.
Intimacy.
Tukue in una
Si ni hiyo sasa.
Hiyo ndio deep talk.
Yeah.
Sasa
nataka nijue like vile umesema pillow talk.
But not necessarily zote, like deep talk inaweza kuwa deep on any nini. But sasa intimacy iko under tu intimacy.
mimi nataka sasa intimacy ndio sasa ya idonjo intimacy nini?
First of all, acha nitumie, unajua inategemea na different people, but for me kwanza, for me ndio nikue in a position enye niko sexually attracted to someone, in a position enye neza kuwa vulnerable. Nikikuwa vulnerable na wewe inamaanisha neza kupea. Una get? Na kama kwanza tumeongea na hujanibamba vile unabonga, siwezi kuwa turned on first of all.
Pasi hapa ni kama utoboi.
Na sasa nini ilikwambia lazima ukuwe turned on ndo tuingie?
Ni tuonge. Si mi ndo na allow si mi ndo nakuallow.
Sasa tunarudi hapo nyuma. Hii nginyo kwa nani alisema ni ya madem? Mpaka wewe ndo uko na gate ati mimi ndo na allow.
As in, wewe ndio uko na nini?
Sawa basi tuna allow each other.
Sasa nani alisema ati mpaka ukuwe turned on mimi ningoje? Amewait sasa ni masaa. Kwani wewe ni mvua?
Basi lazima ungoje hivyo pia.
Man.
Juu sasa
Lazima umarinate.
Kwani wewe unataka tu kuingia kama AK47?
So inaonyesha like mwanaume
si utawetia huko mbele.
ati kama nini?
Ay, hakuna bana.
The only thing mimi naweza
Hebu tuongee bana, tuongee vizuri, like let's talk about a lot of things, man.
hiyo nini?
Alafu you touch me very well after that.
For how long? Kushika naenda kushika.
Wanasemanga pasi usipoangaliana na mkiwa missionary, usipoangaliana na your person bana kwa macho bana, eye to eye.
Eye contact.
Hiyo hakuna kitu mnadu bana. Hiyo ni bonding sasa.
Mnaangaliana sasa hii masanginya.
Hiyo ndo the best sex position actually.
Mnaangaliana ana kwa ana.
Missionary.
Tasumbua.
Usio daddy.
Usi adadi.
Ni daddy ama daddy?
Mnaangaliana nini? I think mademu mnafaa mkuwe submissive. Unacheki masaa missionary. I mean nikikuangalia naona shy away.
Lakini hufai kuforce your submission.
Inafaa ikuje naturally, like ile yenye wewe una lead.
Anashy away.
Sasa wewe unajua, sikia, sikia.
Una lead, mimi na follow.
Sasa mimi
Eh?
Unacheki part ya vulnerability.
nikikulead, mimi niko missionary na kuangalia unaniangalia. Hiyo si disrespect, wewe unaniangalia.
Unacheki
Sina kuangalia in a sexy way, like
Oh, sawa.
anaonyesha sasa unacheki sasa hiyo part.
Unalambala. Lakini akikuangalia sexy anakusoma.
Hiyo ni vulnerability sasa.
mbona
Anakusoma.
Amekuwa vulnerable sasa.
Nataka tufikirie.
mbona hutaki nikusome? Mbona hutaki nikusome?
Nataka tufikirie. Missionary mi na chapa. But sasa yeye ananiambia sasa kwa akili yake ndaunde sexy face lazima ako hapo. So acha niunde sexy face. So kumaanisha hata kitu nafanya hata ufeel.
Si mambo na
Wewe uko hapo unajiambia hii sura nimeka sexy kweli, wacha nilambe mdomo.
Lakini hii sura unacheki venye ni weird.
Nyinyi
Wacha nifunge funge mdomo.
Pasi hii shirt yote ya missionary kwanza ni weird.
Missionary.
Kuna light hapa juu, kuna msee kwanza anakuangalia from
Alafu sasa mzee unajua nikaupigwa picha hivi utaka ufala tu siku zote.
alafu dem hadi sasa ako sawa. Hiyo ni angle mbaya sana kupigwa picha.
Alafu si ati umesimama uko tu unasonga tu.
Unacheki? Ni angle mbaya sana kupigwa picha ya Mungu.
ni juu
Sasa chukua na ngol, si picha tu imesimama.
Alafu sasa ni dem sasa.
Sasa unasonga songa tu hivi.
ni video, ni video.
Sijui kama unashika.
Ni video na usupa anaona, alafu amekusoma sasa ako sawa naye sasa anakuwa vulnerable.
Si nataka
Aya, the only
Uongo.
kukusoma.
way missionary face utaniekea mimi nikuwe satisfied ni sura i make sense.
Uongo.
Unajua, unasikia fiti. Lakini unaniangalia ati unajilambalamba mdomo ati una nini, labda hata ameblow kiss, unapiga hata
Cheka hata.
Unajua kuna
wewe ufeel, wewe unafikiria kwa akili utanifanyia nini?
Lakini akicheka pasi.
in short
Huyu missionary macho yako kwanza inafaa ikuwe white, haina pupil. Macho iko huko nyuma ya kisogo. Wewe. Hii alikuniundia sexy face, so nisikizie wewe.
sikundi.
Unaundia nani? Wewe ulijuaje ni sexy face juu una?
Umenifanya ikakuja, umeifanya ikakuja yenyewe.
Nataka uniangalie kwa uso, si ndio?
Wewe unataka ku bring out my sexy face
Nataka uniangalie kwa uso, si ndio?
kwa uso.
Si unaniangalia?
Mtani wake Mungu.
Si ndio? Nataka uangalie mapua, si ndio? So
Uwe tu ipo dakika.
unacheki hii shit nimefanya mapua nimeifanya consciously. Lazima nikenjiambie sasa nafaa nifanyie hii mapua. So sexy face umekaa, so hata hiki tunafanya ufeel mpaka unajiambia acha niunde sexy face.
In short,
Mpaka ukajua ni sexy face wewe.
mwache kuperform kwa sex.
Lakini
Shida ni mnataka kuperform.
Wewe yako ni performance, wewe ni msanii,
Zi.
wewe ni msanii.
unaniuzia sura.
Mi sijai perform.
Unashine hapa.
Uta perform. Wewe kwanza unakaa kufake mon kunipimia.
Sijai.
Nyinyi ndio wale mademu nashika wanaume aga.
Siwezi fake. Mi siwezi fake, mi nitanyamaza.
Wewe usinishike aga masaa ya missionary.
Si hapo ndo G spot.
G-spot kwa aga nani? Wewe.
Si ndio?
Haga yangu.
Nani kwambia
Mbona hutaki kushikwa? I want to
Unanishikaga.
Unashika nini?
touch every part of your body.
Unanishikaga nini?
Nataka kushika kwanza
Haga yangu unaita every part.
Every part achana nayo.
nishike nywele from the tip of your hair to the tip of your toes.
Haga ni pasi. Pasi unajuanga area 51. Haga ni hiyo.
Yeah.
Haifai hata msee ajue ati hapo inakaaje. Ni the moon.
Huko ni sasa ni
Ni out of space. Ni like
Unataka nani ashike hapo?
hiyo haga mwanaume
hapo bana msiguze.
Isiaishikwa.
inafaa ikue myth.
Oh, isiaishikwa.
Area 51 out of bound.
Isiaishikwa na iko.
Hii shit ni myth, unaisikianga tu wanaume wako na haga. Hujaiona uguzangi. Chana na hii haga yangu. Missionary unanishikaga nini? Msichana wewe tutakosana.
Kwanza unafaa ushike haga ama mgongo, hiyo part yenye like the man is already kama karibu anakam. Ama anataka kupull out kutoka. Na wewe hutaki atoke.
We niachilie nitoke. Lakini si mnashikanga watu na mguu.
Unamshikilia,
Si mnashikanga
So
unamshikilia.
na mguu nyinyi.
sasa ukinishikilia haga itafanya nisikama ama so
Si nataka ubaki ndani.
Ukamndani.
nikamia hapo hivyo.
Sijui sasa.
Hiyo ni mchezo hiyo, unashikashikaga nini? Mi kwanza haya 1 minute man uko na time gani ya kumshikaga?
Kwani
Si amekaa machane yetu.
Hata si, shida si 1 minute man, shida ni atafanya nini the next minute.
O sasa ile atulia ya recover.
Si kutulia, kuna ni 1 minute after that unaenda the next second.
Nimependa.
So like unakuwa vulnerable sasa ukisha nini, ukisha kama unalala sasa hapo kwa manzi.
Kwani nyinyi mnamalizanga na mnatoka?
Si wewe tunaoka iko.
Si ndio masculinity, vaa nguo.
Kwani ni contract?
Kwanza ukinishikaga hata tumalize.
Kwani nikimaliza kuperform nafaa kudu nini?
Si tukimaliza tukae uchi tu hadi asubuhi.
A good artist knows how
No, where to leave the nini? The
Sasa
the as in
stage.
shida yenu ni mnataka kuwa artist kwa bed na sisi tunataka real experiences.
Nimekuletea art.
art.
Nimelamba lamba vitu fulani hapo bana, alafu tena nipa
Wewe mbona unalamba?
Kwanza kama wacha
Kwani una natural?
Thank you. Chukua. Mwanaume unalamba nini?
sijasema ikuu, sijasema ikuu.
Kwani una natural?
Kwa kuna vitu mingi za kulamba bana.
Ukipiga dem head inaonyesha una head.
Sijasema napiga head.
Simple. Simple, unalamba lamba nini? Unalamba nini?
Kuna vitu mingi za kulamba bana kwa dem.
Live wire. Hiyo kitu inachoma ngodha.
Wachana
Wachana na nini wewe?
na pudesh.
Hata wasichana wenyewe hizi lamba pudeshi yao, wewe unalamba. Acha mchezo.
Okay, mi sijui ulikuwa unaongelea nini kusema kulamba.
Mtu ana nini head ana head. Unaona kubali msa kupiga head?
Lakini head iko.
Naweza kubali msa nipige, lakini mi siwezi.
Where are we heading? Tunaenda
Nyonga tu iko dakika ya Mungu.
Okay, mi nilikuwa nasema vile ulisema umelambalamba, mi nilikuwa kitu ilini hit ni hizo mavitu mnalambanga, mkombero,
Wake man.
Azi.
hizo manini zenye zinaongeza libido.
Sijasema hiyo.
Ndio maana nikasema mbona unalamba, kwani una natural?
Nimekiss shingo, nimekuja nimecheza na boobs.
Oh, hiyo ni mchezo hiyo, usinini. Lakini mkomberekoni, unajua hiyo si ati ni nini. Hiyo ni natural.
Msiguze hiyo.
Hiyo inakulwa tu, as in inakulwa mpaka for fun.
For real.
Inaweza kuwa nakula this month, ni medicine.
Actually ni medicine by the way. Ni dawa.
Inasaidia tumbo, nini.
Kuna hii ingine inaitwa Viagra.
Inasaidia blood flow.
Sasa Viagra ni ngori, achana na hiyo. Hiyo sasa hiyo wewe mtu anatumia Viagra ache mchezo.
Hiyo inaua watu by the way.
Mi acha ni share story. Kuna siku nilikuwa kwa duka fulani hapo, nilikuwa nauza chipo. So there's a guy alikuja hapo hivi mausiku siku tu juu nilikuwa nafanya overnight. Akuja usiku akaniambia, mi sijui kama alikuwa na perform ama alikuwa genuine, but nitaambia the end results. Sa ananiambia, usikii manzee, I just broke up with my girlfriend and nilikuwa nimekula Viagra na ameninyima. Nikamuuliza, so I need your help.
Nataka usaidie. Ukadu.
Si nilikataa?
As a Christian,
As a Christian.
Ah.
choice A.
She say, give him and not fall for him.
Hapo ndo ile tunasema, hapo ndo unasema I
Choice B.
Choice B,
might be a Christian but
refuse him. Choice C, report him to the
Hadi akanionyesha M-Pesa balance. Ananiambia I'm willing to give this amount of money to you.
Nenda tu hapo tu.
Pesa ngapi hiyo?
Nikamwambia I'm not interested. Hata haikuwa pesa mingi, ilikuwa 5 Gs.
Pesa kaa ngapi?
Mi nikamwambia I'm not interested.
Na hii kwani part of your body huwezi peana na 5 Gs.
Part of my body.
Na si yani unamwambia sasa nunua kondiko. Yaani asinge hivyo.
Mi sikuwa, first of all sikuwa nadai. Mi sikuwa nataka, siwezi fanya juu yako. Lazima mi niitake kwanza.
Nilikuchapia tumeempower madem. But sasa either way acha turudi kwa hii story tustoke, najua tukianza kuongea tutatoka.
Tutatoka.
So jamaa amekuja amekula Viagra na amesema amenyimwa. So amekukujia.
Sasa aliyenila aliona hapo dem akajifanya hapo ananunua chipo. Mi nikamuuzia chipo. Alafu akapita.
Mimi nachikia sa Christian, but they ilikuwa wrong move. As a Christian.
Angepeana tu asaidie na angekufa.
Si akufe tu. Mbona alikuwa anakula Viagra?
You'll have death on your hands
Aya.
Mbona mnakula
bana.
Wacha tu nataka tu reason Rayo.
Viagra kwanza?
Nataka tuweke kama question ya CRE stroke IRE.
Utaenda kwa court of law bana.
Mbona mnaeka CRE hapa?
Stroke IRE.
30 marks. Question 23. You have gotten a man who has eaten a Viagra and has not gotten sex and has approached a lady Karen. Choice A. What will you do?
What will Karen do as a Christian?
What will Karen do as a Christian? Choice A, report him to the local authorities. Choice B, take him to the church.
And pray for him.
Choice C, and pray for him. Choice C, give him and not fall in love. Choice D, take him to the prostitutes.
Mtu anaweza jiwekea choices zake hapo.
Hizo ndo ziko.
Hizo ndo ziko for now.
Wewe ulikuwa na time ya kuchagua choice.
Sasa unajua sikuwa na hiyo akili sahi. Hii akili niko nayo sahi sikuwa nayo hiyo time.
Hebu leta sasa ungefanya nini?
Hiyo siku ningemsema take him to church and pray for him hiyo siku.
So choices.
Wewe unasemaje?
Bana, give him bana.
Sijueni wewe umejiweka in his position.
Mi sasa wacha mimi sikia yangu sasa,
Wewe umejiweka in his position as a man. No, eh?
Natakufa bana.
Eh.
show him where the prostitutes are.
I don't know where the prostitutes are in the first place.
Ujue
Tumia
Mi nilikuwa za
aje.
namba
like, man, me, I'm not responsible. Si lazima mi ni take responsibility ya choices zenye umemake.
cheki, piga kama wezi, lakini piga piga marafiki bana, wanaweza saidia, wanaweza control. Kuna mabeshte yako wanaweza chukua hiyo tao tano iwasaidie.
Asa Christian usiache tu.
Oh,
Yo, kuna form unaweza dai.
sikufikiria hivyo, sikufikiria hivyo.
Lakini ungefikiria hivyo.
But then leo unapata beshte yako ana rent.
One call away.
That was so wrong. Yaani msange lipa rent na masekunde.
Yo.
But wanaume wanakula Viagra na umenyimwa nyonga sana.
Nyonga, si ndio?
One day, 3 times 1.
Lakini usinyonge.
Nyonga tena.
Yo.
Kunyonga ikuangi fiti bedhe.
Ah, sasa amekula nini? Hiyo ni right na story ya uboy. Ashakula kwanza Viagra.
Kwanza ni wrong hiyo. So it's either a dead ama nyonge.
Mi kwanza sikuamini. Mi first of all sikuamini kwamba that ilikuwa real. Mi niliona ni kama hiyo ilikuwa plot. Alikuwa anataka tu, alikuwa tu ananidai. So akasema acha labda nikisema hivi.
But ni msmart though.
Mbaya.
Yeah, kama alikuwa hivyo basi yeye ni msmart.
Msmart.
Sasa hivyo ndio anabagwa super. Manze nimekula Viagra yo.
Ai.
Ay, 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 na msupa alikuwa anakaa mjame.
Amekataa bana nisikam.
Nikaona kama lakini ule jani weak akwende huko. Kwanza unakula Viagra juu wewe ni weak.
Lakini hata Viagra inafaa ibaniwe bana.
Mbona unakula Viagra kwanza in the first place?
Hiyo kitu inafaa hata ibaniwe.
Inamaanisha kwanza huwezi piga hii shit natural.
Hiyo kitu inafaa ibaniwe.
Unajidoubt.
Unajidoubt, we game yako iko chini.
Exactly.
Inafaa ibaniwe.
Na kama uko, mi I think kama uko na issue, you can just go to the hospital consult.
Akienda hospitali itakuwaje?
Si unaambiana manze nikiwa in bed ina that if that is mko in a committed relationship. Ndio maana mi nasema mko in a committed relationship with someone, naweza ona one day naweza ona mi libido yangu iko chini na tunaweza enda kuconsult, anaitwa gynecologist, tunaweza enda kuwa consult tuambie tutafanya nini. Si kuna advices wana advice,
Acha. Hiyo meeting unaongea na nani? Tunakambaka tunasema libido, hey, but then we kijana wewe libido iko chini.
Mimi nashangaa ati amepima libido.
Nataka tuende OC.
Amepima aje scale gani hiyo inapima libido?
Wacha mchezo.
Ama zi upimwa?
Mi sijui, lakini
So mi niende sahi niulize mnaweza nipimie hii kitu?
Wewe unasikia rayo, unacheki veni ufala.
si kupima, si kupima ni saa yenye mna have some ndo mko in bed, mmekuwa in a basi wewe ulikuwa fiti the first time tulipatana, then tukiendelea bana, I'm not satisfied the way I
Oh, so na
So haya, kama nilikuwa fiti mara ya kwanza, so the problem is not me kwanza.
used to be. Inaweza kuwa sisi wote, inaweza kuwa sisi wote.
Kazi. Before nikujue mara ya kwanza, nikikujua nilikuwa fit.
So point yako ni mnaweza go for
Si tulipatana ndo nikajua uko fiti.
Alafu sasa after some time ikaanza kusumbua. So kumaanisha the problem might be you.
Labda mi ndo sina libido ama wewe ndo perform.
But dem haiwezi kosa. We kukosa libido ini affect mimi.
Aha, na wewe kukosa.
Sasa mimi nikikosa ndio penye ngori inaanzia.
Lakini kuna mademu wako na like hawana interest na sex.
Si lazima ukuwe nayo. Si mimi nakuteka na hiyo bila interest.
Sasa we hiyo zi. Lazima tupende wote ndo ifanyike.
Mimi ndakudinya bila hiyo interest. Kwani lazima unanifurahia nini?
Siwezi kuwa wet.
Si lazima ukuwe wet ndio nginyo endelee.
Unatumia lube.
Si tutapata wetness mbele. Mimi nishaipata by the day ma wet completely.
Lakini unafaa umarinate, utaharibu hiyo.
Ah, ilikataa. Hiyo nilimnyonya hadi bana sijui wapi.
Sasa ufai kudijana ka like ni mbaya. Unless unatumia lube. But sasa
Logo nini? So hapa kamate.
paka mate, kwani mate yako ni lube?
We unanipaka mate why? Kama huwezi if I cannot, kama huwezi ni make wet.
Kwani akikupiga head, akikupiga head si ni mate tu inazunguka hapo.
Kama huwezi ni make wet naturally, acha kunipaka paka mate.
Na wewe mbona ukue wet? Unajua pia unataka kulaumu vijana nikaona tunakufanya ukue wet.
Nasikianga hiyo wetness bana.
So jidare pia.
Pasi.
Ni two way traffic.
Unacheki tukimalizia tukienda. Unacheki hiyo part ya wetness, nasikianga ati solution ni okra water. Kuna msupa alisema okra water. Unacheki hata kunini kusquit.
Ni kusquit ama kusquat?
Either.
Wewe squid ni nini? Ina language barrier. Wewe si type yako. Tafuta mwingine ka special huyu.
Oh,
Ona vile ni mslow anakuangalia.
yo, ati kusquit. What the hell?
Squat wewe.
Ni kusquat.
Kusquat. Tuna heal the nation.
Sasa mnaona sasa ati nyinyi wangori juu umesema hivyo.
Sisi ni wangori, hiyo ni knowledge nini tu.
Hakuna bana, ni kusquit
Sasa squid.
Hawezi misspell words tukiwa hapa.
bana.
Ah, ya tuwezi kubali.
Bana mi bana venye nimekuwa raised up bana, you cannot shame the shameless.
Why kwenda huko ati? Mbona mnaekelea kuwa raised up?
Ule
Si ungejiraise, unakuja kuweka kuwa raised up everywhere.
Hivyo ndo mwalimu wangu alikuwa anasema kusquit.
mwalimu wako alikuwa anakufunza kusquid.
Ulikuwa shule gani? Ama tusiongelele?
Good question. Muulize tu.
Msiongelele. But either kusquat ama kusquit, nini okra water.
Ni kusquat.
Okra, siwezi sema hiyo word yako juu mimi nimezoea kusema hivyo. So okra water inasaidia like hii part ya wetness kwa dem.
Akikunywa.
No.
But what if like ujiulize nini za fanya like ikuwe tu natural? Mbona hana? Ama okra, kwani okra water ni nini? Mi naisikianga tu.
Ni enhancer.
Utaenda sasa uangalie okra water ni nini.
Ni kama Viagra.
Aya.
Ah, sasa ni ina introduce sensitivity kwa super.
Ni plant tu.
Okra water ni si kama hadi mananasi huongezea wetness bado, husaidia kusafisha nini.
Aya, na nanasi sasa usafisha.
Yeah.
So kama pusi ya manzi inanuka bana, kule mananasi, si ndio?
Wasichana tu wako tu wasafi tu, wache mchezo.
Na ucheck in for UTIs. Juu at the end of the day lazima dem tuko vulnerable to getting UTIs.
Na UTI kwangi mmecheat.
Tunatumia hapana.
Inakuwa multiple partners.
Tunatumianga public toilets. Unajua si wewe unaweza simama hapa unyore iende
Kwani si hatutumii?
Kwani wadani
huko. Sisi tuna lazima tuiname.
Aya. Wacha mimi nakonga na ngori na madem. Public toilet. Hii toilet iko na section ya male na female. So wanaume kwanza wana makosa na public toilet. As in nyinyi kushika UTI kwa hii female toilet yenu, nyinyi mnatoa wapi UTI kwa hii female toilet?
Juu sisi huwa tuna, yani normally tu biologically si huwa sisi tukitaka ku urinate huwa tunaketi.
So nyinyi mko prone to UTI.
Kuna hiyo inatupata kwa urahisi, yani hata unaweza splash nini.
Ah, sawa sawa sawa.
So ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndo mnaambukizana.
Wanakoja na nguvu kwa nini?
So mademu wenyewe kwa wenyewe ndo wanaambukizana UTI.
Si ndio jichoni yao.
Hizo choo ni chafu, hazioshwi.
Alafu maboy juu sasa tu. Juu choo yetu sini.
Si hatuna shida na hii, si hatuwaletee UTI kwa public toilet. Ni nyinyi versus nyinyi.
Sisi hatutumii public toilets zenu ama
Wenyewe kwa wenyewe.
Si ndio sasa UTI, yani usiblame boy at some point. Si tunashanganga sana. Mimi hata mimi niko najuanga UTI umenicheza, unakuja hapo unaniambia uko na UTI aje?
nyiwa, lakini so unaweza get kwa dem UTI.
Kijana anashikwa na UTI.
Yeah, but
Eish!
Kwani hiyo ni nyang'anya?
wanashikwa pia.
Sema vijana wanashikwa na UTI nini?
Sisi tunafaa tunashikwa na vitungori magonoria huko. Ati niko na UTI. UTI si ya maboy, yetu ni ile ma syphilis.
Usiite hivyo bana, utajikona hapo utatetemeka ndugu yangu, utatoa macho nje.
Azinwache syphilis inafanya mpaka mtu anakuwa blind. Hiyo sasa hiyo ni masculine, lakini UTI.
UTI ni urinary tract infections if I'm not wrong.
Hakuna usi.
Sasa magonoria ni UTI ama UTI iko kivyake?
Hiyo ni STD.
STI.
Sasa UTI si yetu, yetu iko urinate ina ngori na sisi.
Sexual transmitted diseases. UTI pia hushika maboy.
Si ndio mimi nasema yani
Sijaiona mimi.
So unaweza pata maybe,
na nyi pia maboy msi victimize madem, usimtusi ati ananuka.
of course kuna hiyo part.
Like unaweza hata mwambia labda hata ajui anafaa kwenda usi.
But
Lakini sio unanuka. Lazima tulete awareness.
Mwambie usi like usimu abuse. Unajua mkuwe kind pia sometimes.
Pia nyinyi mkoe kind. Nishaiko na mori yangu mjaka, ako ametairi. Sasa unacheki ushaikutana na jonge jangadwa ijatairiwa.
Sijui kanishaikutana naye.
Sasa unacheki inakonga na kofia, so kuna venye kofia inaweza rudi ni kama bendera inaweza rudisha hivi nyuma. Sasa Odema amerudisha hivi nyuma, kuna konga na wageni wa white hapo. Odema alipasha huyo jamaa mbaya. Actually wacha sasa nirudi nyuma. Huyo jamaa alikuwa ameenda kwa prostitute hivi kwa mapoko hivi, akanunua. So akaambia poko, hey, head ni dongapi? Hey, niongeze 50. Hapo sawa. Sasa nipige head. Head. Sasa huyu waka ametoa hivi, hey, sasa ametaka kupiga head. Hey, tena hii nini iko na kofia. Huyo jamaa akaambia ndo sasa nisikie fiti, hii bendera rudisha nyuma. Nataka ukutane na mzee mzima hapo ndani. Amerudisha nyuma, hey, mzee mzima, sasa mzee mzima bana ako na coating ya white hivi.
patana ndizi sasa.
So coating sijui inanuka. Ule nini bana alimpasha. Ilikuwa ngori. So kind kind for kind, yani aura for aura.
Lakini ule jamaa naye mbona ana anyway.
But sasa either hajang'adwa na ni mzee mzima, so pia wajaka. Tumalize episode.
Tumalize episode tuwe tu hivyo kao.
Sina.
Naona nimeingia beast mode hapa, nataka kupasha wajaka, najua mtaniua. Episode ngapi?
Ala, episode 30.
32.
33. 33. Bwana Rayo, ambia mafans kitu man.
Manze, kila day si tunashukuru manze for the love yenye wasee wanatushowia huko nje. Alafu kila time tunaambianga wasee wakuwe on, na pia si tuko high on God kila day. Juu kila vitu haziwezi enda bila God.
Ban
Alafu kitu ingine tena ni manze shughuli ya wasee huko nje ziende tu.
facts.
Tunajua wasee wengi wanakuanga kwa ngori. Na reason mbona tulianzisha hii podcast ni for therapy. So wewe unakuja hapo unasikiza stories za upuzi, si tukibonga bonga vitu. We cheka hapo kejani, maisha isonge, si ndio?
Yeah.
Karen, unaweza ambiaje mafans hivi?
Man, at this point in life usiogope kujiexpress. We tu, we hata usiogope kuonekana kaa fala. Juu kila mtu ni fala in their own way.
Ni kweli.
We usiogope kujiexpress. Alafu pia usipretend kuwa mtu mwingine, usipretend uko fiti na hauko fiti. Kama uko na issue bonga, na kama huwezi bonga, enda ucheze pool, ufanye nini, like something yenye inaweza Inaweza kufanya ufeel better. Alafu one thing, tafuta one thing every day yenye inakufanya ufeel happy, hata kama ni moja tu kila siku, you'll feel better.
Uko na ka achievement tu ya siku tu, si ndio?
Mimi.
As in yani achieve kitu tu yoyote tu kwa siku. Na si lazima ikuwe kitu kubwa
Exactly. Si lazima ionekane na watu, hata ninyi labda roho yako tu imefeel better.
bana.
Man, juu hii life iko na challenges, problems zinajileta, so we pia create happiness.
Jo, ni kweli. Na hiyo ndo the only thing tuko na nini, tuko na power yake. Unaweza create your own happiness. Na sasa bana, si ati create happiness ati ninja umetulia unanyonga kejani. Hiyo si happiness, hiyo utapata ED. Utashindwa kumbao ndugu yangu. Bado uko na kitu ambie ni wewe ni msanii.
Yeah, mi ni msanii. I am an R&B artist. So niko na ngoma yangu pale YouTube inaitwa Body to Body ama Body to Body, vile utapenda kupronounce.
Wala wewe.
So go and check, subscribe, like, share, comment. TikTok Karen Koech, Instagram Karen Koech, YouTube Karen Koech.
Karen Koech.
Yeah.
Hello. Bana je, tukimalizia bana, tuko hai. Ukitaka kuwa hai ni mangwai, vitu zote zote jaba iko sawa, lakini sasa tukue mavitu kama Mungu, yeye ndo the most high, si ndio? Bana, high on God kama K episode 33. Tununue tickets bana. Nataka mcheki nikimunju dem ya mine, si jaba.
Maraya.
Ndo ameni inbox hapa akinichapia, ambia wase wachukue tickets.
Kweli wasio chukue tickets.
Show itakuwa tarehe 30 pale Noble Eldoret, Noble Conference. Entrance ni 1,000 tu, hiyo si do mingi. Na hiyo 1,000 unakuja unacheki mzee mzima pasiba na ile nadhani mumunju French kiss.
The handsome boy.
Handsome boy, si mnajua tu.
Ay, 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 ay.
Wacha ona ni mock. Maraya ndo Maraya peke yake ndo anajua. Jo, sasa episode 33 manze, tuko high on God manze. Alafu giving up is gay. Okay.
Una give up nini?
Give up wewe ni nyang'anya. Acha mchezo wewe.
Sijaribu.
Hiyo si option. Either we go or we go.
Bana. Usiharakishe siku zako za kurudi ocha na suti. Unataka kujidedisha nini? We, mimi na promise kwanza sote tunajuana bana. Wewe kidedi mimi nitatokea matanga nitadishi. Hiyo nao tutakosana juu ya chakula.
Celebrate life.
Wewe si umeamua kujimada? Mimi naona natokea na appetite. So manze, episode 33 tunashukuru kwa subscribe, kwa sana tuwekea do kwa till manze, unafaa pia una support brand. Tunakuchekesha daily, tunakufunza nginyo. Tumekufunza kila kitu, ball nini nini.
Yeah. Hizi ni classes, man.
Kuna jamaa alisema na learning sana bana kwa hii pod.
So manze, appreciate. Yo, episode 33, peace out, peace out.